3000.
3000 kwani ni kuenda na kurudi?
Kwani ni ndege?
Asiende arudi.
Kwanza huyu ona Mwiti, huyu tumlipia kuketi,
Namlipia aende akae huko kabisa.
Prince Mwiti utaki arudi tena Nairobi.
tunamweka kwa keria. Huyu tunamfunga kwa mfungo.
Mlipie na hizi, mlipie hizi coach.
Asirudi, aende kama ameenda kabisa 1500.
Kwani ni ndege 3000? Kwani anapanda ndege?
Anapanda anaenda kirudi ama
Hebu mbile tulia. Ngoja kidogo. Prince Mwiti utaki aende na arudi Nairobi.
asirudi, aende akae huko.
Hatuna
One way, one way ticket.
Wewe nakuuliza Janabi fare ni how much?
Mwiti nunua one way, one way.
Janabi fare ni how much?
1500 na lunch 1500.
Wewe ni Janabi wewe nani Bontu?
Utarudi Kisumu.
2000.
Eh?
Utarudi Kisumu Janabi, nikutumie fare.
Unataka kunitumia nitumie tu.
Ya, utarudi Kisumu.
Ah, huyu ni mkora ati arudi. Huyu
Arudi anatafuta kwanza maisha ya Nairobi Mwiti. Tanga at your own risk.
Nakuuliza utarudi Kisumu.
Mwiti kuna mtu
Eh, si amekubali mtumie.
hajakubali.
Wewe Janabi.
Ah, na nyinyi mnataka akubali aje?
Na si nilikuon. Na si nilikuambia, nilikuso huyo ni wazimu, utakaa wiki moja pale. Ulikuwa unadhani mimi ni wazimu. Nikikwambia ulikuwa unacheka cheka, uliza huyu, uliza huyu. Si nilikwambia utakaa wiki moja hapo, utamaliza wiki mbili pale.
Lakini Janabi hajipendi, alioniwa na Mwiti akaoniwa na Abanji na baada kusikia
Eh, tulikuona
kwani
Na Evans,
ulikuwa
wewe Nyox uko na akili serious kuchukulia wewe utachukulia Mwiti serious?
Alisema wacha akajaribu, maybe yake ni different.
Sure.
hata usilie, hata usijaribu kulia. No, nitamtumia fare aende direct bond. Mimi namtumia fare akitaka.
Hakuna fare, mwe mtumia ya kununua ya kulipa nyumba. Hakuna mahali
haendi Bondo.
Yeah.
anaenda.
Unajua Mwiti, mimi nataka kumchangia arudi kwa Cindy.
Prince Mwiti atume fare. We Janabi, tuambie ukipata fare.
Sasa Mwiti wacha nikuulize.
Yeah.
Huyu jamaa ni content creator. Unajua amesema ako na account pale Facebook inalipa. Akikaa hapa tumfundishe mboka kupiga kuweka content. Sasa akienda ushago, si akae tu na sisi hapa karibu tumuonyeshe content, akuwa anajisimamia, aanze maisha.
Hapana, arudi kwa Cindy. Arudi
Arudi kwa
Mimi
kwa Cindy.
Cindy.
nitachanga arudi kwa Cindy.
Mwenye alimtumia fare arudi kwake.
Hey, kwa sini sasa aenda kuuliwa.
Arudi huko akarevenge.
Arudi kwa
Kuna mtu alimleta
Arudi
Cindy.
Nairobi, arudi kwa
akarevenge.
Cindy hawezi lia juu ya Cobra.
Cindy.
No way.
Arudi kwa
Rudi.
Anawezaje akaacha friji ya milango mbili?
Cindy. Eh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tawe sema yako ndio usaidike. Sema yako, Cindy anajua kuzichukua na kuziweka vizuri ndio apewe analia.
So huyu alikuja akaclarify.
Wewe sasa chukua yako, sema ukweli ndio watu waone you are innocent.
So mi nawaomba tu mtu anaweza msupport amsupport tu, sababu kuna watu wengi hapa Mbithe wamekuja hata
Kwa sababu wewe Janabi hujui kucheza game. Enda ufundishe na King Master. Jamani.
Janabi, usikuwe na shida, wewe tulia, relax tu hivyo.
Arudi kwa Cindy.
TikTok iko namna hiyo. So mimi nimesema hivi, mi nimesema Shiruna, you can say whatever you want to say. Unaniambia mi niko mbokari, it's okay. If that's how you judge me, I know you don't like me, but it's okay. And even if you don't like me, so nakosanga kukula nafanya nini? By the way, I get
Janabi rudi rudi.
We Chicha focus, unajua unapenda kusaidia watu.
kidogo kidogo, Nyox, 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 nipe time. Give me time. Mtu anasema mi niko mboka. I'm not mboka here.
Ah, ah, unapenda kusaidia watu, acha waongee.
I'm here. Namsupport huyu kijana, nitamsupport mahali naweza, nimuonyeshe kama ni yeye ni content creator, nitamuonyesha vile anafaa ku earn through Facebook. That's all I'm going to do. So ukifikiria mimi niko hapa mboka, you are very wrong. Na usitumie hiyo akili kuvuka barabara. Tuendelee.
Chicha anapenda kusaidia watu.
Sometimes hao watu wako na pesa wanakupendanga kukuja hapa wanatucharge anyhow the way they want. Mtu anakuja hapa juu yeye anajua yeye Mungu amemuinua, anaweza kuja kuongelesha because yeye ni tajiri, yeye ako na pesa. Please, msikuwa mnatukanyagia hivyo hata kama mko na pesa. We are also human beings. Nimesema hivi, anybody mwenye ako willing kusaidia huyu amsaidie. Sababu hata mimi nimekuja kwa hii app bila hata suruali ya ndani na nimesaidiwa hapo. To an extent saa hii hata mimi watu wakitoka kwenda mahali fulani tukipatana hata mahali ni kamkutano kako, hata mimi niko na gari naweza endesha nifikishe hapo.
Chicha anaweza ongea. Chicha anaweza
And I'm very grateful to these people.
Hakuna mtu hapa ambaye kidogo, yes, Born to Win kidogo tu.
Chicha anaweza ongea.
Hakuna mtu hapa hajasaidiwa kwa hii app. Tumekuwa mpaka na watu wanadanganya watoto wamekufa. Tumekuwa na watu mpaka wanadanganya mtu ni mgonjwa. I said personally, sisi najua mpaka ya Facebook vile naenda, and Facebook si kuomba, ni kuweka content yako, you get paid through views. Mpaka nikawaonyesha video moja hapa imenipa pesa. Ngoja nimsaidie mkono asirudi ushago. Ngoja tu apate kanyumba kake hapo ka single room. Kama anatudanganya tunaachia Mungu. Ni watu wangapi wametudanganya? Tumsupport apate nyumba, aanze maisha yake. Nimuonyeshe akujanga hapa mara tunapiganga videos na kina Baramwezi, tumuonyeshe ni aje hivi unaweza fanya hivi na unapost hivi na utakuwa unapata kakitu. Hiyo ndio kumuonyesha. Clean. Wale wenye mnakasirika hapo chini clean. Wewe unaniambia eti nikomboka, ni jealous. Juu sasa hata nikitangaza hapa unga utavunjikia hapa kwa guest. Naandika hivyo tena nikupeleka utengeneze studio ukuje nayo. So please tusikuwe tunajaji watu vibaya. Sometimes we understand tumekoniwa kwa hii app, but let's at least give someone a chance. Tuone na yeye namna gani atafika mahali kwingine. Ni hayo tu, na mimi sijawakasirikia. Mbitha has been supporting me. Huyu amenisupport, hata mkiandika hapo drop hata mara 200. Huyu amenisupport, amenishikilia mkono. Is one of those people wamenifanya kutoka mimi kukuwa shamba boy to where I am. Mkiona tunang'ang'ana na hizi videos tunapost daily, there's somewhere we post tunapata kitu. Kwa hivyo mtu ako willing atamsupport, na kama ujisikii kumsupport it's okay, hiyo ni maisha yako. Thank you my brother Zack, that's okay. Hatuwekei mtu bunduki kuja support you. No, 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 no. Ni kwa hiari yako. Asanteni sana. Maoni yenu wenye mnapinga pia, it means hiyo pia ni we respect your opinion. Mnaona ni kama ni mboka. Sometimes tukichora namba 6, nikisimama hii side from left na usimame right, mimi nitaiona ikiwa namba 6, kutoka pande yako utaiona ikiwa namba 9. Sisi wote tuko right. Kwa hivyo hata wanasema akomboka wako right. Kila mtu maoni yake. Asante. You can continue.
Ongea.
Yeah.
Thank you. Victor, acha niongee kidogo. Kwa wale hamnijui naitwa Born to Win. Na kila mtu ako na maoni yake. Let me talk something. Hapa TikTok ni mtandao uko freestyle. Unaweza kuja hapa na maoni yako. Mimi what I can say, hakuna mtu ambaye ako perfect in this life. Tumechangia mpaka nilichangia mwingine ananiambia ana mume, nikatuma nikachanga pesa atengeneze saloon. Kesho yake kupiga simu, mume anamwambia songa juu vizuri. So hapa tumechanga mpaka ujinga. Mtu akikuja hapa amelia, wacha tumsaidie akiwa hai. There's no need watu wengine wajione malaika all wako what no. Hapa hivi, hii ni mtandao wa Mchina, tumekutana hapa wa Afrikaners, watu black, hakuna mtu perfect in this life. Huyo mtu akuja hapa aweke namba nimtumie 500 yangu inaniuma hapa, tumchangie changie. You know, it's better, it's good tuchangie mtu ambaye tunamuona hivi kwa macho today akiwa hai. Huyo mtu unaweza pata ako na depression. Mnaweza sema oh, Cindy walipanga mboka wakafanya nini, mkuja hapa mseme mara Chicha amepanga mboka na nini nini. Ukiona ni mboka, enda ufungue kwako mahali kuna perfect people ambao hawapigi mboka. Hapa mazee, tutachangia mtu akiwa hai, tumunulie suruali, tumunulie manguo na vitu akiwa hai anapumua. So weka namba haraka haraka, mimi nimtumie pesa yangu iko hapa inaniuma, nisonge mbele, kwa sababu hakuna haja tuanze kuleta vitina, oh, ilikuwa ni mboka, ilikuwa ni nini. What have you done kuchunguza kwamba si mboka wewe ama ni mboka? You have no test tube, hauna kitu ya kupima kwamba ni mboka. So leta huyo mtu bwana, tumchangie, atupe story, tumchangie, atafute nyumba ndogo aishi. Ushago vile kumekauka saizi, hakuna mtu anataka kukimbia ushago. Hey, hata mi uniambie naenda ushago na kufa na kuamilia kwa mgongo wako, siendi ushago.
Janoti.
Muite hapa ushago, hakuna wifi. Nilienda juzi ushago wiki moja, nikakuja nimeparara bwana, ngozi nataka kung'ooka. Ushago tuendi. Victor ni nini we? Ushago tuendi. We mlete hapa nimtumie pesa iko hapa.
Na hapa ndio hiyo inaendelea kukuja hapa, acha nimuite.
Muite akaa hapa tukimchangia tuone akituambia amefikisha ngapi. Hizo sarakazi za watu. Unajua Chicha, there is a problem hujaona wewe.
Mtu akiwa tajiri anataka akuwe tajiri sana, anafinyilia maskini chini.
Yeah.
Mtu akiwa na pesa hataki mwingine apate pesa. It is like TikTok. Mtu akiwa anatumiwa gift, akiona time ya gift anakushusha chini, akiona time hakuna gift anakupandisha, mpige story hakuna. Hiyo ndio TikTok. Leta huyo mtu hapa, mpigie simu akuja hapa. Hata kama namba ni yake, tunataka mwenye namba aconfirm amepata 500 yangu ama 1000. Na nyinyi matajiri, fungua platform yenu ya matajiri bwana, ama mrudi Facebook. Hapa TikTok sisi tutapiga mboka bwana, tutapiga mboka mpaka mwisho. Kama mimi kwanza, hata suruali yangu imeraruka na tai nilikuwa navaa panya ilikula, so hata mimi nataka support hapa. Tutapiga mboka mpaka hakuna. Ah. Eh. Na mkiona ni mboka, msitutumie pesa yenu. Kama mimi kwangu napiganga mboka 24/7 na chicha wananitumianga pesa na akina Victor na Peter Kioi na wote. Ehe.
Haya, tuendelee guys, tuendelee. Namba iko hapo chini. Ngoja nimpigie simu. Unajua watu wengine hawajazoea hiyo. Janabi. Nimekwambia mambo ya kukasirika ukiwa mahali watu wataongea. This is TikTok. Watu watakuwa na maoni yako. Hebu rudi hapo tukuchangie pesa.
Sijakasirika, ni venye nini nilikuwa nanunua data inakataa. Hata nishanunua.
Umenunua data?
Mimi sikasiriki, huwa sikasiriki.
Yes, usikasirike. Hata ule mwenye anakusomea anaweza kuwa anakusomea na anakupima aone kama wewe ni mtu wa kukasirika. Utaona bado utapata hata mtu alikuwa anakuambia hivyo bado atakusaidia.
Mwambie akuje. Akuje.
Kama mtu kama huyo Nyox ukiona anakuangalia hivyo ametamani mrija yako. Kuja.
Mwambie akuje.
Kwani ajui Nyox anapenda kitu refu?
Mwambie akuje. Nyox ako hapa na atatuma pesa.
Guys, let's start.
Mwambie
Msime pesa yangu kwa mwanaume mwenye aleta Cindy, arudishe kobra yetu kwa Cindy. Full stop.
We Nyox na mambo.
Mkopo arudishe mrija yetu kwa Cindy.
Victor, uko na maoni gani? Ushakuwa apige mboka.
Mi naweza sema
Eh?
kwana sana sana watu wako na cobra tumetumiwa, huwa tunatumika vibaya sana.
Kwani uko na
Sisi watu ambao tuko na cobra.
Twende inbox. Hebu twende inbox nijue kama uko nayo.
Unapata mtu
Victor, unafanya marketing.
Mimi niko na cobra na naweza ambia Cindy hivyo.
Hebu twende unione. Kwa sasa unajiweka kwa kategoria
Victor, Victor umeanza kupigia debe kobra yako pia wewe.
Mahali penye Cindy hapo ningependa ajue niko na cobra. Juu unapata mtu anakupata anakutumia, akishapata uzuri anakuacha.
Hata sisi wanaume hii mambo ya kutumika tutaja. Nerea, wacha nikushukishe kidogo tu kidogo tu my dear.
Hey, na sisi ni endangered species, sisi watu ambao tuko na cobra.
Haya.
Unapata
Mbona Victor unajiweka kwa hiyo kategori?
Anajipigia debe.
Eh, na hii
Pigia debe kabisa.
Hebu pandisheni moderator, tupandisha Janabi.
Kuja advertisement ya biashara yake.
Otherwise mimi naona tusimame na Janabi na mimi nitamnunulia boxer labda aliacha hizo zote. Boxer 200 Janabi tatuma.
aliacha.
Alisema alisahau shilingi kwa Cindy.
We chicha, pandisha Janabi akuje hapa juu.
Kwa moderator, simuona hapa kwa guest tena simuona.
Janabi mimi
Ndio namtafutia box hapo juu.
nitasimama na yeye na boxer moja 200.
Asante, asante.
Janabi.
Yeah, asante.
Mungu akubariki.
Asante. Tuna hapo hapo.
Kwa hivyo Victor umesema mahali Janabi yuko ana boxer, makengele zinapiga red center.
Okay. Victor kidogo, Janabi mambo.
Poa sana.
Hakuna mtu perfect kwa hii dunia bro. We will help you. Hii mambo ya hapa mtandaoni, TikTok is a free zone. Hii ni platform ya Mchina hata si ya Mkenya. Bro, kaa hapo utuambie pesa ni ngapi umefikisha, tukutumie pesa.
Sawa basi Mr. Advisor, wewe si ufungue nini umtumie tuone pesa ngapi kunazo.
Sinataka kwanza kutuma do Madam Deputy President of the Republic of Ruto.
Anatuma saa hii.
Anzisha nini, anzisha kinini.
Si ndio?
Fungua basi tuone ni how much unamtumia ndio muwezeshe. Nani amesema anatoa boxer?
Eh, huyo amesema atatoa 1,000.
Mimi natoa nothing.
Dan wa TV.
Nani amesema anatoa 1,000?
Don wa, Bon wa TV, born to win, born to win. Sorry.
Huyu ananijua, Mbithe ananijua. Mimi nimesaidia watu wengi hii mtandao wa TikTok mpaka wengine.
Nakujua.
Mbithe unatoa how much?
Nyox, arudi kwa Cindy.
Kabisa, kobra yetu rudishe kwa Cindy.
Hata mkituchukia mi na Nyox, huwezi ukakaa kwa marriage for 2 weeks. Rudi bana.
Mbithe anahitaji fare ndio arudi kwa Cindy.
Alitoka mbio sana.
Born to win amempatia bus fare, rudi. Lunch ni huko.
Hapana, msirudishe mboro, msirudishe
Kwani unataka
Unakula lunch huko, unakula
nini kobra yetu.
umlazimisha aende kukufia huko?
rudi.
We, wacha mimi pia wacha nitumie hii opportunity na mimi nijitangaze.
Ona Cindy analia sana.
Unaona?
Ehe.
Muricha.
Wewe na kobra wewe.
Ah,
Umeweka muhogo hapo ninio muhogo umeweka, toa muhogo hapo.
Naona. Wewe.
Carrot umeweka hapo.
Umeenda umechukua mandizi umeweka hapo.
Guys,
Umeenda kidogo ukaweka carrot hapo
Wacha kusumbua.
ladies, cash to my inbox.
ukarudi.
Hauna kobra wewe.
Umeenda umechukua mandizi umeweka hapo. Acha kusumbua.
Umesonga kando ukachukua carrot, chicha
Eh,
Ai, karoti gani
ukaweka hapo.
kalisha kalisha nini
mnikome?
Ati mandizi,
hapo?
Chicha, chicha, simama utikize hivi kama haitaanguka chini.
sweet banana,
Hiyo si mrija.
sweet banana, usituletee.
Hiyo kusonga kando, umesonga kando kidogo, umeenda ukachukua carrot ukaweka.
Umebeba omena hapo katikati unaniambia ati uko na muhogo.
Hakuna wala hiyo ni yangu.
Sahizi this time mtoto wake ako shule, he can do anything.
Yeah. Lakini waje niwaulize.
Sasa tuko kwa Janabi Mr.
Si kwa ubaya, si kwa ubaya.
Cobra.
Guys, tusifocus, guys please. Hebu mwekeni Janabi kitu hapo tukiendelea kusonga wale tulisema si kwa ubaya.
Si tunangoja Bonani ndio aanzishe mchango.
Haya, naomba ushukishe Nyox, ushukishe Nyox na Mbithe.
Na si ni sawa, kwani tunaweza kufa anatushuki hapa huku ni kwetu.
Dan wa TV hapa siwezi hapa ni one platform, siwezi hata mkuja na vuvuleze, siwezi nikadropiwa, ujue nayo hiyo.
Hawa ni opposers.
Janabi, rudisha cobra yetu kwa Cindy, full stop. Siongei sana tena, nimechoka.
Enda ukae huko miezi 2 ndio tujue we ni unapenda ulikuwa unataka mali.
Haya sasa.
Hiyo sinaweza pin hiyo namba.
Hiyo namba.
Pin number.
Wewe tuweke namba.
Kelele za mademu ni faida kwa mguu.
We Dan wa TV sasa we unasema hivyo na ameacha dada yetu akilia juu ya Mjulus. We unataka tufanye nini?
Imagine. Kwanza nimemwona alikuwa sada asubuhi.
Kwani hebu nikuulize Nyox, inakaa hii mboka ilikuwa mboka alafu in the process utamu ikaingia, sasa mboka ikasahaulika.
Hapana Lilian,
Akaingiza feelings.
Akaingiza feelings, exactly, that is the word.
ilikuwa mpaka lakini Cindy alikuwa anataka Mjulus.
Akaingiza feelings.
Janabi, Janabi ni wetu tulikuwa na the other side siku ile tulienda place fulani huko Ukambani.
Yes.
Kwani mlikuwa mnaendea uchawi?
Mlinipigia simu tu.
Ah, sawa.
Mnapigana simu mpaka na huyu niona anataka kuchangia.
Yeah, they know each other.
Not knowing each other. Hata Cindy tulikuwa naye akitafuna kuku kule.
Ulimpigia simu kwa nini bwana ya wenyewe?
Oh, mlikuwa mmeenda
Mlikuwa mnafanya
We fanya hivi,
kutafuta kuku.
nini Ukambani?
tusaidie huyu jamaa, tusaidie Mbithe, wacha kuwa oposa.
Mlikuwa mnaendea uchawi?
We tuwekee namba, wacha nimtumie pesa
Ndio hiyo nimeweka namba.
Tuma wewe unafaa kunini? Unafaa kufungua mkebe.
Mimi sijakuwa opoza, nasema kitu mzuri, arudi kwa Cindy. Mbona unisikii?
Arudi tu hiyo tu.
We Nyox, Nyox,
na atarudi.
Hmm?
Nyox, ni uongee pia na rafiki yako.
Janabi, unataka pesa ya Uber urudi kwa Cindy Janabi?
Mgani?
Uongee na rafiki yako. Tangu nani
Mgani?
Hapo sirudi.
tukosane makosa kidogo ikafanyika tukakosana Zialo Queen. Shiluna akanichukia ni kama ananionaga kama yani akiniona ni kama anaona nyama ya nguruwe msikitini. Si umeona vile amekuja hapa akaanza kunicharaza.
Amesema wanasikia Shiluna amesema makobra wachangie makobra wenzi.
Aki Nyox ndo uisha, ndo hata kama ni ya wiki uisha.
Haya, sasa tufanye hivi. Haya sasa namba ndio hii.
Hebu niwache.
To support boy child. Hata sisi wanaume tumechoka kutumika. Tunakuja tunacharaza kinembe usiku mzima. Tunataka watu kama tunakaa kama watu tumetoka mchengo.
Arudishe mboro ichapwe na Cindy, nonsense.
Alafu mnatuacha.
Wewe kwa nini nyinyi hamuone kama dada yetu ameumia? Wamuone analia, mnaenda hey, please.
Eh.
Angalieni side zote.
Amuoni alipanua dog style na huyo akamwacha katika utamu.
Cindy alisha confess usiku yeye akilia ni mboka. Cindy aliconfess usiku akilia ni mboka.
Hapana, aliingiza feelings kidogo ndio maana sasa analia. Hebu arudishe nini mboro yetu.
Biashara.
Kobra yetu irudi.
Guys,
Janabi, you have unfinished business kwa Cindy. Rudi.
Yes.
Huku sirudi jamani.
Kwa nini uone Mr.
Kwa nini my brother?
Na
Cobra?
like aki woyo murushini kitu kidogo kidogo.
wai waje Janabi.
Ona Mr. Cobra, sasa unaona hautuendi Kisumu, hiyo tumeamua. Hatuendi Kisumu. No matter how much tutachangiwa, hatuendi Kisumu. Tunarudi kwa Cindy. Mahali huko Donholm kwa brother yako hatusaidiki huko, tunasaidika kwa Cindy wetu.
Changiwa na urudi na pesa.
Huko lazima turudishe hii nini, hii Cobra.
Wewe Chicha, umeuliza Janabi ameplan, what is the plan?
Nyox, wacha ni ngoja, aliona nini huko akatoroka hivi?
Umemuuliza what is planning from what ni plan ni gani?
Si ali nini amekamuliwa makende, sasa hii makende imebaki kama G-string. Sasa hii makende ilikamuliwa na Cindy.
Aki.
Ndio maana anatoroka.
Sasa anatupigia na uchangi.
Acha nikwambie nani teacher, muulize what is the way forward, alafu from hapo ndio watu wajue sasa venye watamsaidia.
Jokes. Yeah, namuuliza what is his, muulize plan yake ni gani?
Haya.
Exactly.
Haya sasa plan yako Janabi from here. What's your plan? Watu meanwhile guys, namba yake iko hapo kidogo 250 mia iko sawa.
Wacha tusikie anasemaje alafu tujue.
Mi sina ubaya na sitaki kurudi home, nataka tu nijitume cause kuna mahali jamaa fulani alienda kuniombea kazi mahali, so I'm still waiting for that chance. So at least nilikuwa nataka tu kama naweza pata usaidizi nipate kanyumba nikingoja hiyo job, at least nijitume nikiwa huku.
Oh, that is good. Kwa hivyo ile ulikuwa nataka tu ni ufike kwa Cindy uteswe 2 days, tukutafutie mahali pa kuishi ndio uanze maisha, si ndio?
Haki mbili.
Hapana, Mbithi anasema ukweli.
It's true. Hakuna ubaya kusa. You guys, there is nothing wrong with that. Ni kama vile unaambiwa na babako, enda nikukombolee nyumba uanze maisha. It's not bad to say like that. Kwa nini mnasema hakuna mali nashuka? Munizolee, nizoleeni hapa kuniona.
So Mr. Cobra, sasa hii usaidizi tukipata, how long do you think you can sustain yourself mpaka wewe mwenyewe like, ujisimamie wewe mwenyewe? Na usaidizi unapata leo ya Chicha. Mr. Cobra, kwani dakika imeisha tena?
Simu anatumia ina hang. So
Yeah, there's something wrong with this phone. Hata alisema hivyo, hata jana alikuwa hivyo.
yeah. Simu anatumia ni pocket friend. Kisungu hicho.
Kwanza si uchange ya simu kwanza, Chicha.
Wacha nikwambie Mbithe. Mahali unawekelea kichwa.
Mchangie kwanza ya simu ndio aweze kufanya mboka kwa Facebook vile unamwambia, unamadvise.
Licha,
Unaona?
Eh, unajua
licha,
Bontuwini alituma yake.
umesema ni big content creator, atakuwa na wafuasi wengi, atakuwa na wasapota wengi.
Si Bontu si ametoroka na alikuwa enda amwanzishie nini?
Simu is very important.
Amwanzishie mchangia.
Hapana, nilianguka. We Nyox, nasema hivi, we kuna question mumemuuliza, tunataka atujibu.
licha,
Janabi, wacha nikuulize swali. What next after this? Tunakuchangia ndio upate nyumba, tunakuchangia ukuwe stable. What next? Kwa sababu bro, huwezi ruka mapenzi kama Avieta. Tuambie what next.
Haya kidogo kidogo Bantuwini. In case wacha tuongee, wacha kwanza ni give watu before tuendelee. Sometimes this guy wewe unajua hajazoea pressure ya TikTok, but one thing nilisema hivi Born to Win, huyu jamaa is a content creator. Si mtu through your content yake yeah, na anafanya vizuri sana huyu jamaa.
Na anafanya vizuri.
Ile kitu nisema ni badala arudi ushago, sisi wote tunajua mambo ya nyumbani. Watu wamekuwa wamekisukuma arudi ushago. Ushago siwezi tamani kufuruga kutuma mtu ushago. Atafute nyumba single room, Born to Win. Hakuna kwanza na bed sit ama one bedroom. Atafutiwe kanyumba au nini single room. Single room ni shilingi 4,000, 3,000. Kuanzia 3,000 unapata single room. Awekwe pale kama mattress chini. Kuna kazi ambayo ameahidiwa. Apart from that, hizi weekends wakati ako free, amesema ako na account Facebook. And for your information, for 1.8 people in this platform, hakuna mtandao ambao saa hii unapendwa kama Facebook because inalipa watu. Sio lazima ukuje hapa nipembeleze Pays very very well.
It pays well.
Si lazima nikuje hapa nipembeleze
Lakini jamani, ona nani Chicha, una
licha,
kidogo.
advise mtu mwenye
Ngoja.
licha, mimi nataka kuki.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Ndio muongee. Hakuna mtandao kama ule unatusaidia saa hii kupata kitu. Si lazima ukuje ubeg, si kuja hapo ung'ang'ane ucheze game. Una post content yako kama ni mzuri, watu wanaipenda, wanafurahia, unaanza ku earn. So nikamwambia Janabi, uko na ako na Facebook. Na ukiona mtu amefikisha more than 200K followers on Facebook, huyo ni content creator. It's not a joke there. Si kama hapa TikTok. So nikamwambia tafuta mahali ukae,
Hebu achape content moja hapa tumchangie.
tungoja mahali ukae.
Atuchapie content moja hapa.
Yeah, kidogo tu.
Aende akae, atafute nyumba akae, tumshikilie mkono, tukienda kushoot kama sasa nataka kwenda kushoot na Kilambara mwezi saa 8. Anakuja hapo na yeye tunamuonyesha kidogo, unafanya hivi, una post hivi, una edit hivi. Kuna watu wajui kuedit, unaweza fanya kitu hivi, twist hivi by editing, inatokea vizuri, inaonyesha watu. Kwa hivyo hoja yangu kubwa mimi nikamwambia kuja tuongee na watu hapa. Hata sisi tumekuja hapa bila kitu, na hii app ndio imetufanya tukaonekana watu. Hapa utapata kwa watu 100, 90 watakurusha mawe, 10 watakusupport uanze maisha yako. Kwa hivyo hapa guys, ukiwa pale, huyu jamaa kurudi shamba hatujamsaidia. Tuko na watu ambao wako na shida. Wewe takataka hiyo usikuje kuniuliza mdomo yangu iko aje. Kumanyoko. Ngoja nikublock. Mimi hapo hujui ile shida nimepitia na hii nini?
Sasa hizo zinahusu watu.
Unajua mimi hebu nimblock huyu kwanza takataka hii. Haya, akuja hapa
Haya, venye una block huo, acha kuongea.
Wacha nikublokie.
tumsaidie. Yeah, akuja hapa tumsaidie guys. Hii nilipatanga ile ugonjwa inaitwa palsy. Ile naku. So sitakangi mtu akiniulizanga hiyo swali.
Hey, si niko na hasira comment section.
So
Sasa mimi Chicha, unajua wewe unaplania
Haya, kila mtu jambo.
tuko hapa tumsaidie Evans, 500 yako. Unajua wewe ni mtu umekuwa kwa hii mtandao, hii mtandao imetusaidia, imetuosa.
Ona, hapana.
Yeah.
Ngoja. Hata mi nina sauti na kinywa na akili na mawaidha. Bwana, sitakuwa nachangia kila mtu mwenye sister yangu amefukuza. Tired. So, huyu kijana mimi personally nilienda, si blame mtu na tena mwenye watu kama ni kuchanga, hata mi nitatuma tu yangu. Unaona? Huyu before atoke huko, nilienda kwa live yake nikamuuliza swali mara tatu, are you sure with what? Akaitika. Nikamuuliza tena, are you sure? Akasema yeye ako sawa. Nikamuuliza penye unaenda unajua mambo iko na mambo yanakwanga kwa kamera live, are you sure? Nilishtuka kama Cobra na trend.
Good job, Evans. Sema vizuri my friend.
Yeye ndio Cobra. Chicha, unataka kuniambia after time alikuwa na enjoy Cobra, nilimwambia aende kwa hiyo ndoa na akili.
Sema. Sema, say it.
Sikumwambia akae tu huko, nilimwambia kama ameenda huko na akili. Hivi juzi nimekutana na huyu mwanaume, they were good. Saa hii mnachanga. Ah ah. Aoni.
Evans, pia si tunauliza the same swali.
Chicha, huyu wacheni sasa akae kiyeye, aanze msingi yake kama mwanaume, anajua kilichomtoa huko,
Amen.
Amen.
aanze
Amen.
Bwana asifiwe.
msingi yake kama mwanaume.
Thank you.
Ngoja Evanso, Evanso kidogo, Evanso.
Najua uko na roho safi Chicha ya kusaidia.
Born to win. Ngoja Evans aongee please.
Kama wewe ni wa kumsaidia huyu wa saa hii, msaidie ki content yake ya nini, penye alitoka anajua mali alienda. Huyu ako na hadi plan.
Evanso, Evanso
Amen.
Heri hata
nikuulize
That's it.
King'asta hakukuwa na mwelekeo.
swali. Evans, Evanso.
Huyu nilimuonya, nikamuuliza swali, nikamuuliza ni tamaa ya kutu, akasema ni hapana, ako kwa mapenzi.
Hey, hey.
Nikamuuliza ni nini umekosa, akasema anaenda liwe liwalo. Kesho yake namuona na kuku wanachinja chinja wakikula njugu. Mchana asubuhi, kijana wa wenyewe ashapiga round 4. Saa hii mnasema ni change. Nyinyi watu ni kumbafu kabisa. Mtu asiwahi hata ni invite kwa live ati nichangie huruma ya nini? Bwana, huyu ni mtu mzima.
Thank you.
Ah, na nimeenda.
No, tunaona. We are not.
You see?
Evans
Ona,
You see,
ngoja.
ngoja Abanji
Josh?
Evans ngoja.
before uende, sisi tumetukana bwana Mbithe, tumesema hatuchangi na mwanaume ajikaze makende aende kazi.
Hapana, si mambo ya nini. Huyu si kila mwanaume, Cindy aende akote mwingine alete tena. Chicha utakuwa na hosta tunachanga.
Tulie tena.
Evans nikuulize swali.
No.
Evans. Okay, ngoja.
Cindy alileta King Master, tumechanga saa hii maisha yake iko mzuri.
Evans.
Huyu angekuwa na hiyo nia, angekaa nyumbani juu trending alianza kama ako nyumbani, si hata akiwa na Cindy.
Kabisa.
Evans, nikuulize swali Evans.
Huyu ni mtu alikuwa na 200,000 followers before aone uchi ya dadangu.
Evans nikuulize swali.
Niulize,
Okay, asante kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Yes.
So ulionya Janabi kwamba hii kitu anaenda kukutana nao si mchezo.
Ako hapa naongea mchana saa 7:23, si ati namsengenya. Nilikuwa kwa live yake nikamkanya before apande hiyo Bukinya na ng'ang'a kuenda huko kwa simu.
So haya,
Alafu Chicha unasema mimi ni mbaya, sikia.
The source of the blood,
nikuulize Evans. Evans.
Na
brother, from the
Evans.
nikamwambia nikikupata unakuja kuchanga hapa kwa njia ya ujinga before aende, tutapatana.
source of the blood, shemeji. Shemeji. Kutoka kwa shemeji.
Haya, Evans, niko na swali, niko na swali.
Nilimwambia. Uliza.
Juu anakaa kwa ndugu yake. Nilikafikiria juu pia
Ndugu ni familia. Familia yake ianze kuzoa uchafu yake kuanzia hapo. Api hata sisi tulianza na kuosha chupa Dandora.
Thank you.
I beg.
Phase 4, si TikTok.
I beg oh. I beg oh.
Evans, nitakununulia gari for this.
Atafute msingi yake ya live kivyake, ako na platform Chicha.
Ehe na
Atafute, ako na Facebook page. He can hand. Brother yake akae na yeye mpaka siku. Kitu yenye anaweza tuambie saa hii, tuende kwa brother yake tusaidie huyo brother yake kama ni rent ya miezi 2, yeye pia atafute msingi yake kimwanaume, si kimatako ya Cindy.
Thank you.
Alafu unakuja hapa kwa sababu you got a live platform, watu wawili watatu wanakujua, unakuja hapa tunachanga.
Thank you. Thank you. We nitakunulia sijui nini.
Kaa kwa brother yako, brother yako ni familia yako, huyo ni damu yako, hata kuacha hata kufukuza kama Cindy. Cindy hakukuwa na kujua, tuseme alikuwa na kutumia, ni ujinga yako, tulikuonya. Ni mtu mwenye unaonaga hapa kila siku.
Amina hapo alitumia cobra na alitoka nayo akaifukuza.
Saa hii usikuje na mama yeyote mwenye anatuma pesa hapo, kichwa yako ni mbaya kama watu wa kwenyu.
Na kitu ingine Evans, it was a willing buyer and a willing
Tell him.
Evans pata
seller. Wako the same na Cindy sasa.
Yeah, saa hii you lose.
Kila mtu ameenda kivyake. Kwa nini mnaona ye?
Chama yako imekupeleka Cindy ame lose Mboro. That is 50-50.
Si ndio?
Kila mtu akae kwako.
Yeah.
Host live yako, wacha kuenda kwa kina Chicha. Chicha pia atakupea tu platform juu. That is maybe what ana feel juu ye. Mimi nilikuonya, please. Nilikuonya na niliongea na wewe mbele ya marafiki wako, mpaka marafiki wako wakakuwa marafiki wangu, wakaanza kukuja kwa platform, wakasema ni kusupport tu juu hiyo ndio maamuzi yenye umetengeneza. Mimi naye nilikuongelesha kama binadamu, ukachukua uamuzi, ukapanda Bukinya na Ingoho na Njugu. Njugu imeisha saa hii unaomba
Alikuwa anajimarinate kwenda kusimamisha kwa Cindy.
Wewe Evanso, una advice nini Cindy kwa kuleta wanaume kuwatema nje na
yeye ateme, hata kutane na mwingine mwenye anatoka Shihohohola aokote juu matako yake ni ya hiyo tu. Hiyo ndio kitu yeye ameamua kufanya
Na mwanaume mwenye anaingia box ndio mjinga. Aende
kabisa.
That's
Mwenye
akatumike huko.
it.
atakuwa anaenda huko kwake
Eh, ukiingia box,
Cindy, tumia
aende kama
ingia at your
makobra wao,
anamjua juu
own risk.
tumia kobra zao mpaka zilegee na zianguke chini. Tumia hizo kobra.
huyu aliona tu AC ya gari country bus, makende ishaanza kusimama. Cobra imefikisha wapi saa hii?
Mboro naye ikarefuka.
Saa hii Cobra imekuwa
Alafu Evans, wewe usimblame sana kwa sababu Janabi alikuwa anatafuta greener pastures. Kwa hivyo
Greener pasture, kwa nini aende akatumike mboro na sasa analia tumuonee huruma?
greener pasture, ile kitu amefanya ni kutoka haraka, hiyo ndio amekosea.
hiyo green pasture imekuwa nini?
Sasa mboka ijaivana vizuri,
Imekuwa red pasture saa hii ama kilio pasture? Hiyo pasture
mboka ikuivana vizuri, angekawia kawia
Sasa hii ni yellow pasture.
Niko na swali, niko na swali, niko na swali kwa Evans.
kawia, ametoka haraka.
Evans, niko na swali. Makosa imefanyika. Na nataka pole pole.
imesha
Na nataka tuongee pole pole. Unajua Evans, kuishi kwa relative sometimes ni kugumu. Do you think it's bad kama akipatiwa kanyumba hiyo rent kidogo tu, kidogo tu nimalize, alafu utanijibu.
chicha.
Akipata rent hata ya single room kwa miezi 2, mattress mimi naweza mpatia na hata kitu ya kupikia, akaanze maisha, akatoke ange kwake, anaamka kwake, anaenda anapiga hata hiyo content ama anafanya shughuli zake.
Chicha.
Do you support that idea instead ya kuishi?
Hata King Master mwenyewe alitokanga kwanza
Ashatoka tayari.
akapiga hesabu ndiye akakuja kubeg na ako na msingi yake.
Si yako hapa juu.
Naongea na mtu mwenye ako hapa juu, atumsengenyi.
Yes.
Unaona, huyu ako na hata opportunity ya kuenda kwa ako kwa brother yake, akae kwa platform yake, Ako na Facebook, auangane na nyinyi heri at least amekuja Nairobi amepatana na kina nyinyi. Mushoot content ndi at least hata erase ile akili yenye watu wako nayo ati yeye alikuja kwa kutumia Cindy ili apatane na wamama. That is the mentality that is running out right now. True or false?
Yeah. Yeah.
True.
Sina wivu na yeye, simjui na si ati nini. Na kama mtu pia wa kumsupport imekubalika. Hata mimi nikisikia the guy needs to have this, huwezi tukujia with zero budget hapa kwa TikTok ati yo unakuja empty. Ibiro gi lweti nono ni wacho ni wadwa ni wakonyi. No, tell us you have even this one, you want to start your own life. Hmm?
The only thing konayo ni
Ticha, wacha niseme kitu na mimi nitashuka.
Chicha, wacha kubembeleza mwanaume mzima wewe.
Nasema hivi, kiza niseme kitu mimi. Mimi I disagree with the Fanso and other people here because one, the kosa, na mtu asini interrupt, the kosa of the problem ni mapenzi ambayo ni ya dada ya Evans na Janabi. We cannot blame so much Janabi kwamba yeye ni aje alikuja kutafuna kinembe ya Cindy mpaka akasahau amechanganyikiwa Nairobi. The thing is, huyu pia ni mtoto wa watu, alitoka Shiko akakuja na ndizi na nini mahindi na
Na kuku.
Na kuku.
Na kuku.
wacha niseme, najua watu wengine mtapiga mdomo. Wacha niseme, huyu pia ni mtoto. Mi naongea naitwa Born to Win na mnanijua, kuna mtu anijui. Evans ni rafiki yangu wa miaka yote. Wacha niseme, huyu jamaa alikuja Nairobi akijua amepatana na mali safi ambaye inaitwa Cindy. Amekuja, the expectation yake ilikuwa apate maisha. Amekuja hapa amepata mambo yako hapa ni mambo mabaya, si yale alikuwa expectation. Ni kama kununua kitu online Jumia. Amekuja amepata Cindy wa simu, si Cindy the real. Wamedisagree. Sasa tumfukuze kwenda mahali tujue Dandora aende kuokota chupa, ama tutafute means apate hata kanyumba kadogo, aanzie live pale. Akianzia live pale, akisonga mbele, akijua mapenzi ya online ni chungu sana. So mimi kama Born to Win, what I can say, I disagree with Evans and other haters here in TikTok ambao wanasema huyu jamaa aenda aokote chupa, mara arudi kwa ndugu yake, mara afanye ndugu yake akujua jamaa anakuja Nairobi kutafuna kinembe ya Cindy.
Okay.
Kama ni hivyo, kama ingekuwa ni culture ambaye
Born to Win, unaongelelea kitu elewi.
Born to Win, Born to Win,
ametafunwa. Ngoja nimalize.
Born to Win auelewi.
Abanji.
Ngoja na mimi nimalize.
Wacha malize, wacha malize.
Wacha nimalize. Kama ingekuwa ni girl child ambaye amefukuzwa nje, kama ingekuwa ni Cindy saa hii amekuja kwa mtandao amelia hey, hey, watu wangesema pin number, lakini because it is boy child, mnataka akuwe chokora afukuzwe nje, akuwe chokora huko nje. Mimi what I can propose from my side, huyu jamaa atafutiwe hata pesa kidogo like 20,000, 30,000, aanze live, anunue sufuria mbili, gazi 3,000, aanze kutoka pale. Cindy alikuwa ni stepping stone ya huyu jamaa, lakini sasa hiyo stepping stone imetoka, lazima tuweke kamawe jamaa akanyagie. So don't be so judgmental as if wewe you are so perfect. Kila mtu hapa ni bega bwana, hata Evans pia ni bega, hata mi ni bega hapa mtandaoni. No person is perfect and rich here in TikTok.
Wewe wacha nikuulize swali, Born to Win TV.
Yes,
Alikuwa wapi before akutane na Cindy?
alikuwa kwao nyumbani.
Aya, alafu Abanji amesema, unasikia Born to Win, Abanji
Sasa kwani huko aliwana si arudi?
Atarudi aje na kuku imekuliwa na Cindy?
amesema huyu jamaa hakuwa mpya kwa mtandao. Wewe muongee hata niongee basi.
No, ngoja, atarudi aje ushago na kuku imekuliwa na Cindy?
No, but wewe usimuongee basi, niongee basi.
Sasa si tumpatie bus fare aende.
Si Abanji amesema huyu jamaa si mpya kwa mtandao. Kwani hakuwa anajua Cindy ni nani before ingize kiguu zake kwa hiyo nini?
Born to Win, huyu jamaa ako na followers hata kukushinda ndugu yangu. Hautaimfikia hata hii mwaka.
Exactly. So he knew whatever he was
Sasa nyinyi mnatuchukia mimi na
Tunasema
into.
Nyox na Evans kwa sababu tunaongea ukweli.
hata nyinyi mnaopinga hapa TikTok, Nyox, Mbide na Evans, nyote ni viwete. Hakuna mtu si kiwete hapa
Ni sawa, lakini alikuwa
Ah, hii
TikTok.
anajua anatumbukiza
hatujakataa, hata
Mko hapa ni
miguu wapi.
upige kelele aje, hii hatujakataa kaka.
masahani, mko na bakuli hapa ni kupiga kelele, tuma lion, tuma nini.
Making noise with that doesn't mean that you are making sense.
We are all beggars.
No, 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 no.
Ona, alikuwa anajua mashida anajiletea yeye mwenyewe kwa maisha.
Hiyo hakuna mwenye amemkataza.
Bonwa TV, hakuna siku moja nimesema hata tuma mflawa.
Tunajaribu tu kukemea, pia tunajaribu kukemea uovu yenye ishafanyika isiwahi fanyika tena.
Upo? Upo my brother? Upo?
Unaona?
Mhm.
Na wewe Evans, ambia sister yako aache kuleta kuhaya watu wa kule Kinembe hapa TikTok
Kukemea ujinga kama hizi. Hauwezi enda uzibe
Lakini kwa nini mwanaume mzima anakubali
wachangie.
kuma ya sister yako, hata wewe ucontrol kuma ya
kwenda kwa mwanamke kuteswa?
Sasa Evans anaingilia wapi na personal life ya Cindy?
sister yako mali yako, haimaanishi hujui vitu zenye anafanya.
Evans anaingia wapi na kuma ya Cindy?
Sasa unamaanisha wewe ni relevant.
Evans is a grown man na Cindy is a grown woman. Sasa Evans anaingilia wapi?
My friend, huwezi nilaumu kwa hiyo. Akileta mzee ni wake, akileta kipofu ni wake.
Eh,
Thank you.
Mimi kitu Evans, kitu nakwambia ni hiki na hakuna kelele.
Evans alipiangi Cindy rent. They are over the minute you are over 18, you're on your own.
Mimi kitu nakwambia Evans, huwezi kuwa na nguvu ya kuonya mwanaume kwamba umekuja kwa kitu ambacho hujui na pia upate msaada wa kumsaidia.
Hapana, nilimkataza, sikumuonya. Mimi nimekuja tu kusema venye nilimwambia awali, saa hii imetendeka. Kitu yoyote yenye nilikuwa namwambia, sijamkataza kwa ubaya, nimemwonyesha tu ile picha ya kuwa at least siki zako, hata marafiki wako, ingawa wanakaa wanaongea ujinga mbele yako, saa hii this is the outcome.
Evans, let me ask you a question. Saa hii ni Cindy angekuwa Chevakali, ameenda kuvulisha kinembe kule, amekwama huko, ungemsaidia?
Asiuonge, stop using reverse psychology. Kitu yenye naenda na Cindy, patana na Cindy Born to Win. I'm talking to me, vitu zenye nimejua kupitia Janabi. Unaona? Na venye nimemuongelesha. We ushaimuongelesha? Haujawahi, si ndio? Ushaimpata mahali kama si hii ya leo? Umekwangu ukimsikiza, unamuona teacher ndiye amekuja akafanya, kwa hiyo unity ndio umefanya
Haya, meanwhile,
Janabi, umepata pesa ngapi kutoka kwa
umemuona.
haya,
Born to Win?
kwa hiyo maneno watu
Mimi
Hadi sasa hajatuma
hapa
wacha niongee chicha.
jamani.
kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo guys, as we continue, kwa ule mtu ana feel like ako anataka kusupport Janabi, hii ni namba yake iko hapo 0758244973.
Atachangiwa, usijali, atachangiwa. This is TikTok. Ndiyo nayo atachangiwa. That's for sure.
Yeah, hiyo ndio namba yake tukiendelea.
Lakini character development tunampiga vizuri.
So
History repeats itself.
Hatuwezi kuwa tunatuma tu pesa hivyo na vitu zingine ni msiba ya kujitakia.
Hii itaendelea, itaendelea tena. Kuna mwingine ako online saa hizi anangoja kwenda kwa Cindy.
Kuna mwingine tena ataona tuchangie huyu, venye waliona tunachanga wataenda kwa Cindy.
History repeats itself. Yes, atakimbia huko tena.
Wao pia wanahesabu zao, mbona wao siwakemee?
Na bado ataenda hata waone Cindy anapigana na masufuria na bado ataenda kupigwa huko.
Born to win. Born to win.
Mtakoma.
Na kuuliza swali, kuna mwingine ana watch na tena na kusikiza na tena na kuona, taenda kwa Cindy kesho na Cindy amlete na watu wamkubali na amfukuze, utakuja tena
That is true. Kuna mwingine ako kwa online anangoja kwenda kwa Cindy. Kwa hivyo tuna
Linda, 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 dakika moja, Linda, dakika moja tu kiasi.
useme
Nipandishe huyu nani kidogo tu na kwamba haya
sasa lazima tufanye tupige character development because born to win.
Born to Win na swali,
Born to win.
Kuna ujue kuna mwingine anakuja pia after this kwa Cindy na mwingine na mwingine. Inaia sasa tutakuwa tumefanya tumechangia like 10 of them.
wanaume wangapi?
Mabwana, mabwana.
Hata sisi tunakemea ili
Cindy ni daraja ya kutuletea mabwana. Kama Cindy kazi yake ni kutuletea mabwana, tutachanga.
Kwa sababu wewe umezoea kutumiwa hivyo kuchanga na kulisha mabwana za
hata wewe heri umesema
Born to win, you are crazy, I
wenyewe hivyo.
kila mtu
swear.
Haya haya.
ai mtu
Sasa Mbithe,
Unaona hivi kama ni content
kome bwana.
Zak ni aje?
unachapa we na chicha.
Acha nisalimie Zak.
Poa sana Bontuwili.
Zak, mambo?
Poa sana mambo. Habari ya masiku.
Long time.
Haya, wacha mi nataka tu kusema kitu moja tu alafu nishuke.
Yes.
Nataka kuwauliza nyinyi wote. How do you define somebody who needs help? Lazima tu apitie kwa Cindy ndo ana need help akishaenda.
As
How many people?
Thank you, my educated brother from America.
How? Hiyo ni number one.
kidogo tu.
Hiyo ni number one, eh? Watu wangapi wanasumbuka, wanaume wangapi wanasumbuka hapa kwa hii TikTok live na hatuwatambui? Lakini mtu akishakuja apitie kwa Cindy. Don Gray alipitia, tumechanga. Broke Broke amepitia, tumechanga. Huyu atapitia, tutachanga. Mwingine atakuja, tutachanga. How do you define a man who needs help?
Joelista analia tap tap TikTok. Ha!
Eh? Tafadhali, tutakuwa tuna lose focus kwa kusaidia genuine people who need help. Janabu nitamsaidia, lakini let us learn who needs help and how they are supposed to approach this forum. Hiyo tu ndo nitasema.
But Zack umejichanganya.
Thank you, my educated brother from my fellow
Nimeenda
Umejichanganya kidogo.
American.
nikisema born to win, punguza kitu kwanza.
Mimi nawauliza vile amesema, it is true na hizo
Umesema tukome kuchanga, lakini umesema mimi nitachanga.
Hebu nirudishie Linda hapa.
So you're one of them to enable them.
Born to win. Umesikia?
Linda.
And Born to Win, jua kuchunguza kitu.
Lakini Zack umepiga character development alafu unatoa.
Mimi siwezi ongea mahali sijaionya mtu. Yes.
Evans, ongea mpaka kesho.
Let me tell you.
Yeah.
Wacha pia mimi niongee kitu.
Tutachanga, lakini hatutawahi kubali kutuma pesa yetu mahali tu hivi hivi. Hala.
Alafu wanakuja wanalia juu wameteswa.
Unajua ni watu wangapi wako hapa comment section hata hawajapata maziwa ya mtoto ya 20 shillings.
Chicha, watu nikikutumia WhatsApp saa hii venye WhatsApp yangu iko, watu wa kansa sura yao inakaa ni kidonda tu.
Unajua? Na yangu
They need help. They really need help. Wengine na posting hivyo kwa status.
Janabi, songa hapa mbele utuambie pesa umepata ni ngapi? 'Cause nimetuma, tumetuma, tunaendelea kutuma.
Umetuma how much wewe Born to Win?
Hebu sema ya Born to Win kama ametuma ni before nitoke hapa.
Si nimetuma dao sasa,
Chicha,
Nataka kujua Born to Win
na hiyo ndio ninaweza.
Chicha, Chicha.
ametuma shilingi ngapi?
Unanyox.
Yes.
Mimi ukifika kutafuta nyumba, we utaniambia inbox umepata nyumba, alafu tutasota hapo.
Yes.
Mimi yangu sitatuma.
Amen. These are the kind of people tunataka.
Sawa.
Wachana na Nyox na
Amen.
Na mimi akiingia kwa hiyo nyumba,
Mbithe. Evans lipia, Evans tuma pesa kwa shemeji.
Mimi na Mbithe pesa yetu haiendi kusaidia mtu mwenye ameteswa na
ona, kazi yangu ni
Don't judge somebody.
mwanamke akafukuzwa.
Kila
kununulia ex wa
No way.
mtu ako
Cindy maduvet
Pesa yetu tunafanyia
nobody is perfect.
wakishaenda.
na ya shida Amerika. Hapana.
Nobody is perfect in this world. Wacheni niwaambie ukweli.
Hata mimi si perfect, lakini Linda, Linda.
Hatujasema kuna mtu ako perfecto, Linda.
Watu wako different. Sikia, kuna watu lazima wachomeke ndio wajue, waingie kwa moto wachomeke ndio
Born to Win, wewe ndo lini? Ndiko.
Haya, poesheni
walearn.
Kwani kila siku wanaenda kuchomeka wasini wakuja kulilia kwa TikTok?
moto, chukueni maji.
We Chicha, shukisha Nyox.
Chukueni maji.
Shukisha Nyox, Mbithe akibaki peke yake atakuwa nomo. Unajua saizi amechanganyikiwa, ako na pack up.
Kwani mimi ndio toxic kwani?
Ako na pack up.
Haya, sasa ile kitu tunasema hivi,
Born to Win. Born to Win. Jina gani?
Umefikisha ngapi?
We Janabi, tulia, mute, tulie, tutume pesa
Ni 3000. Nimeona mtu ametuma 1000 lini?
Sawa.
tukusaidie bro. Na ninakuja paka mahali huko na brangeti.
Born to Win ukuje. Juu unaenda ukuje tuende tutafutie huyu jamaa single room.
Nakuja na duve hapo mahali huko.
Hapa karibu karibu hapa.
Born to Win ununulie bro nyumba.
Nakuja bro.
Na mchape content kabla mfanye kutafuta room.
Sasa kama kuna mwingine juzi nimesaidia akasema hana mume, kidogo kidogo ana mon baby baby, hey, what a fuck.
Content tutatu.
Tunasaidia paka machokos. Ah.
Nyie
Kwani Cindy
Saidia.
endeleeni kubeba ujinga, not me.
tu ndiye anastahili kulia TikTok tuchange?
Saidia, saidia vizuri, hata mi utanisaidia.
Saidia kabisa mpaka ufilisike. Toa pesa yako kwa account, pelekea watu waitumiwa kule mpaka
Hata mi utanisaidia.
Ah,
washibe na wanone na wapige
Kwa nini umeleta
no, no,
vitambi.
Chicha?
wacha nikwambie, wacha nikwambie Born to Win.
Kwa nini umeweka waganga wawili mahali pamoja?
Unaona hiyo bidhaa kama anasema hivi, baadaye atanipigia simu aniambie Chicha, ni sawa, nakutumia kitu saidia huyu kijana. Lakini Nyox ni kelele atatukula hapa, atukule mpaka tukamue akili.
Unajua umeleta problem mbili karibu.
No, sio kile naongea ukweli, mimi siwezi saidia mtu mwenye alisaidiwa kutoka, alitolewa ushago akapelekwa home na akakataa kwenda
No guys, wacha nikwambie.
Akapelekwa Mason, Mason, akapelekwa kwa Mason.
kukaa na kobra yetu.
Hey, angekaa kwa Mason.
Aha, na amegive up na Manson hivyo.
Sasa na Manson amefukuzwa.
That means hiyo si mtu anajua
Mbithe,
Wewe Born to Win TV, unajua ni watu wangapi wanatamani kukuwa na two door fridge, milango mbili ya fridge.
kuhustle. Amezoea kuwekewa vitu kwa sahani. Me, I don't spoon feed people.
Unafikiri ni watu wangapi wanatafuta nyumba ziko na milango mbili za fridge?
Alitolewa ushago akapelekwa Nairobi na akashindwa kusurvive kwa nyumba moja for only 2 weeks.
Haya, watu wangu, sikiza. Kukakwanga na mtu anajulikana hapa sana, akikuja kulia hapa mnarushanga mbio mbio. Hebu tusupport, tumshikilie tu kidogo.
That is true. Mi sikatai.
Zaki, hebu nitumie kitu niongezee huyu jamaa.
Mboka ya Janabi itaivana very soon. Chicha ndio umeanza. Mboka itaivana very soon. Atatolewa pesa mingi sana by the way.
Na mimi ile kitu
Mbithe msaidie, Mbithe don't judge, msaidie mama. My dear, msaidie.
Reverse psychology ndio inachezwa na mimi kwa sababu nimekuwa here for long kwa hii mitandao, twende nalo.
na kuomba bidii msupport.
Alafu wewe Born to Win TV unajua ni nani hataki kuja kwa milango, nyumba iko na milango mbili ya fridge na washer na stairs za kwenda upstairs. Nani hataki? Please.
Mimi kama mtu alishindwa kuvumilia ndoa ya 2 weeks, pesa yenye mnamchangia ya kufanya business ataweza?
Lakini mimi Mbithe, what I can say, don't be so judgmental as if other people are perfect. We are not all perfect. Eh? We are sinners.
I am not perfect at any given point.
Hakuna mtu perfect nani Born to Win.
Don't judge me either. But the minute you speak,
Nobody's perfect.
Let us help this young boy, please.
unajua Born to Win, wewe uko na opinion yangu, mi niko na opinion yangu. I'm human being, you're individual, mimi niko na yangu, kama Evans vile ako na yake, alimuita mkutano akamkanya. Everybody is entitled to their own opinion and that does not make anybody.
Brother yake mwenyewe alimkanya.
Right or wrong, period.
We Mbithe, wacha nikuulize kitu polepole. So Evanso anajua sister yake ni moto wa kuotea mbali.
Niulize, my friend. Yes, anajua, simesikia anamwambia alimkanya.
On behalf of comment section hatuchangi.
Na wewe sasa Dadada Bon TV uniambie nitumie na kitu nikakule nyama choma.
On behalf of comment section hatuchangi, hatuchangi Mbithe.
Una hapa unakuja hapa kuniambia nichangie.
Thank you Mwiti.
Kwanza chukua Janabi umweke.
Mwiti ongea na capital letters.
Chukua Janabi umfunge, umweke pia.
Unataka tuongelelee mtu ametoka kwa nyumba iko na milango mbili ya fridge.
Mbithe, chukua Janabi umfuge, umweke kama Cindy vile alimweka. On behalf of comment section hatuchangi, tumechoka na mabwana wa Cindy. Tumechoka na mabwana wa Cindy, kila mwezi bwana mpya
Amen.
Amen, Mwiti.
tunachangia.
Amen. Amen.
Hatuchangi Janabi, Janabi rudi Kisumu penye umetoka.
Amen, Mwiti.
Rudi Kisumu.
Amen, Mwiti.
Zuliwoniwa, ulikuwa unajua unakuja kwa wazimu. Rudi penye ulitoka.
Now.
Kuja nikutumie fare uende. Leta nimtumie fare aende arudi Kisumu.
Thank you.
Kwa nini penye
Thank you, Mwiti.
Arudishe Cobra
alitoka kwa watoto wake.
Mwiti mtumie fare, Mwiti mtumie fare.
Kisumu.
Namtumia fare arudi Kisumu, hatukuchangi. Kila mtu aende zake, enda zako. Wewe ulikuwa unajua unakuja kwa wazimu, kwa mtu anafukuzwa, anakufukuza after 3 weeks.
Tumechoka.
Ulikuwa unajua utakaa huko 2 weeks.
Alafu Mwiri aliona mwenzake akipigwa na sufuria, pia akajipeleka hapo hivyo, kwani alikuwa special?
Ya Mbukinya ni how much Nyox? Mbukinya tubondo ni ngapi? Kila mtu arudi Bondo.
Elfu 3,000.
250.
Inakwanga
I think
3,000.
250.
ni 3, I think ni 1500.
3,000.
3000, kwani ni kuenda na kurudi?
Kwani ni ndege?
I wonder.
Asiende arudi.
Kwanza huyu ona Mwiti, huyu akumlipia kuketi,
Na mlipia aende akae huko kabisa.
Prince Mwiti utaki arudi tena Nairobi.
tunamweka kwa keria. Huyu tunamfunga kwa
Asirudi, aende kama ameenda kabisa 1500.
Kwani ni ndege 3000? Kwani anapanda ndege?
Anapanda anaenda kirudi ama
Hebu Mbithe tulia. Ngoja kidogo. Prince Mwiti utaki aende na arudi Nairobi.
asirudi, aende akae huko.
Hatuna
One way, one way ticket.
Wewe nakuuliza Janabi fare ni how much?
Mwiti nunua one way, one way.
Janabi fare ni how much?
1500 na lunch 1500.
wewe ni Janabi wewe nani Bontu.
Utarudi Kisumu.
2000.
Eh?
Utarudi Kisumu Janabi, nikutumie fare.
Unataka kunitumia nitumie tu.
Ya, utarudi Kisumu.
Ah, huyu ni mkora ati arudi. Huyu
Arudi anatafuta kwanza maisha ya Nairobi Mwiti. Tanga at your own risk.
Nakuuliza utarudi Kisumu.
Mwiti kuna mtu
Si amekubali mtumie.
hajakubali.
Wewe Janabi.
Ah, na nyinyi mnataka akubali aje?
Na si nilikuon. Na si nilikuambia, nilikuso huyo ni wazimu, utakaa wiki moja pale. Ulikuwa unadhani mimi ni wazimu. Nikikwambia ulikuwa unacheka cheka, uliza huyu, uliza huyu. Si nilikwambia utakaa wiki moja hapo, utamaliza wiki mbili pale.
Lakini Janabi hajipendi, alioniwa na Mwiti akaoniwa na Abanji na baada kusikia
Eh, tulikuona
kwani wewe Nyox uko na akili serious kuchukulia wewe unachukulia Mwiti serious?
Alisema wacha akajaribu maybe yake ni different.
Surely.
hata usilie, hata usijaribu kulia. No, nitamtumia fare aende direct Bondo. Mimi namtumia fare akitaka.
Hakuna fare, mwe mtumia ya kununua ya kulipa nyumba. Hakuna mahali
aendi Bondo.
Yeah.
anaenda.
Unajua Mwiti, mimi nataka kumchangia arudi kwa Cindy.
Prince Mwiti atume fare. We Janabi tuambie ukipata fare.
Sasa Mwiti wacha nikuulize.
Yeah.
Huyu jamaa ni content creator. Unajua amesema ako na account pale Facebook inalipa. Akikaa hapa tumfundishe mboka kupiga kuweka content. Sasa akienda ushago, si akae tu na sisi hapa karibu tumuonyeshe content, akuwa anajisimamia, aanze maisha.
Hapana, arudi kwa Cindy. Arudi
Arudi kwa
Mimi
kwa Cindy.
Cindy.
nitachanga arudi kwa Cindy.
Mwenye alimtumia fare arudi kwake.
Hey, kwa sini sasa aenda kuuliwa.
Arudi huko akarevenge.
Arudi kwa
Kuna mtu alimleta
Arudi
Cindy.
Nairobi, arudi kwa
akarevenge.
Cindy hawezi lia juu ya Cobra.
Cindy.
No way.
Arudi kwa
Rudi.
Anawezaje akaacha fridge ya milango mbili?
Cindy. Eh, hatuzi mwambia
Arudi kwa fridge.
Arudishe Cobra yetu mali
kuja Nairobi.
We
nafaa.
Mwenye alimleta Nairobi amchukue.
Mwiti, hebu pe King Master atuambie alichokipata kule pia akaseba mbio.
Yeah.
Masa pia alipigwa mikoa matatu.
Ama ataweza kugongesha mboro kama King Master kila asubuhi.
Guys, mwenye anataka kumsupport namba ndio hiyo. Mwenye anataka kumsupport namba ndio hiyo.
Ataweza kugongesha mboro kwa screen kama King Master. Kila asubuhi King Master anagongesha mboro kwa screen.
King Master yuko hapa pia.
Utawezana na hiyo content?
Hey, King Master kende yake ilitumika mpaka sasa alikonda.
Aseme.
King Master yuko hapa.
Master tafadhali fungua mic tuambie.
King Master alipigwa na frying pan.
Nataka nifungue mic sasa. Ni follow mimi sina la kusema.
Hebu King Master upatie Janabi advice. Wewe si ulikuwa huko? Is your fellow husband brother.
Advice ngoja, nimesema mnifollow, mimi sina kitu cha kusema.
Ama King Master uhost Janabi 2 weeks.
Acha nikufollow.
Hata hiyo nyumba si ndio tulikuchangia.
Ni mabwana wa Cindy wote tumechoka kuchanga. Kila mwezi Cindy ako na bwana amefukuzwa tunachanga.
I think you should host him. Actually, Mwiti ako na good point.
Tumechoka bwana, tumechoka na
Wasapotiane by the way.
Ngoja ngoja bidhe ngoja ngoja nicharaze huu mwiti.
Cindy pia yeye.
Si nyumba unataka kuja kila siku nitombe mkundu yako ama?
Nimekuambia hiyo nyumba yako, nyumba gani?
Wewe si unanipigia simu unataka kuja kwa hii nyumba utombwe ama?
Hiyo nyumba yako hata ni nyumba ya TikTokers. Chukua Janabi mhost.
Wewe nikome wewe.
Mhost mkue wiki mbili. Mkue mnaishi huko pamoja.
Nimekuambia hii nyumba unataka kuja utombwe mkundu kila siku unapiga simu hapa kasia wewe.
Udani, mimi nani anakutaka hata wewe mtu mwenye uko na mandevu kila mahali, hata unakaa uko na chawa.
Ah, wewe nimekuambia hii nyumba umeshinda ukipiga simu kila siku.
Hata hujui kuosha ndevu nugui. Ndevu zako ziko white unapaka paka mamate left right and center. Unakuja
Matako
Haya, sasa sio Janabi
kuambia nani?
wewe, mimi nilishasema
anymore. Janabi, hebu rest kidogo.
Nani akutake sasa wewe nugui?
sikia kwanza. We Mwiti, hebu sikia, nimesema mnifollow, mimi sina kitu ya kusema.
Nani akutake? Sasa afadhali nitake Janabi mara 20. Janabi at least ako cute na red lips. Wewe uko na nini wewe King Master?
Hey, ati ai.
Wewe King Master tumiguu tunakaa hockey stick. Nani akutake?
Uko na macho moja hapo inakaa kama ya ong'ong'o.
Tumiguu tunakaa hockey stick. Hata unaweza enda na upepo kwa beach.
Uko na macho moja na uko na tumbo kubwa hapo na unakaa mzima hapo sahii.
Ukipelekwa vacation upepo kwa beach ndio nimekutoa kafara.
Ngojua, umeshinda kwa simu yangu kila siku ukiniambia nikuje nikutombe.
Unaniambia nini? Wewe kwanza kula kwanza upate anka. Naweza kupeleka Malindi uende na upepo niambie nimekutoa kafara.
Tupatane wapi wewe? Ah, wewe peleka mkundizi huko wewe.
Kwenda.
Hebu nikome.
Unaambia nani sasa wewe? Si afadhali kobra ya Janabi iko 5 kg itamshikilia chini.
Wewe nimeshakwambia. Na nitakucharaza wewe. Kalisa mkundu vizuri.
Mlali.
Haya. Mimi ni follow.
Afadhali kobra ya Janabi ni 5 kg itamshikilia kwa beach asiende.
Nani Tita? Tita, mimi sina kitu ya kusema, mnifollow tu.
Yeah.
Hauchangii nani? Hauchangii nani?
Hi babe.
Auchangii kwa husband
Mimi simjui.
Mtumie hata kama ni
Eh, si mjuane.
na si ungemuonya basi before aingie kwa
2,000 jameni.
Mjuaneni.
mashida.
Ningemwita kwa
Aligongwa na
Hata wewe audience yako King
mkutano.
masufuria.
Master mwekee ka kitu. Bro. Ha?
Mweke ka kitu hata kama ni lini moja, hata kama ni 1,000. Thank you my love.
Aki King Master unaacha kwa husband ateseke hivyo tu.
Hata kama ni lini moja. Mtumie hata kama ni 1000 King
King Master, King Master
Tita,
Master.
mambo.
ngoja
You are there, muhurumie.
We King Master mambo.
Tita, nataka kukuuliza swali, wewe ndio host.
Hmm?
What if ni mboka? Utasema nini?
Hata yako haikuwa hata yako watu walisema hata yako walisema
Okay, ngoja kidogo ni mjibu.
Hapo King
Wacha nikujibu King
watu ni mboka na haikuwa
Master
Master.
mboka.
anakusupport.
King Master, wewe ulipiga mboka ulipopiga nduru ukitoka huko tukichanga.
Ilikuwanga mboka. Ile time ulikuwa umekatakatwa mauso.
We nani? Ngoja Mwiti, we Boni to win. Mimi sina time yako tafadhali. Sina hiyo. Mimi maswali za ujinga hizo ulizo huko watu.
Umesahau uligongwa na glass ukakatakatwa vidole.
No, wewe ni mboka ulipiga kwa sababu hata wewe ulikuwa huko
Ukatoka huko ukilia.
Mwiti kwanza King Master aliambiwa ati amop na
ukapiga nduru ukitoka.
Hakuna kenye nachangia na sisemi kitu, na sisemi.
akamop na
Jamaa ilikatakatwa vidole bwana. Na Cindy nimemuogopa bana. Huyu mwingine amegongwa na masufuria.
No, no, Prince Mwiti, wewe Prince Mwiti, kuna swali unajua King Master asemi akisema Janabi ni mboka, yeye alikuwa mboka kwa hata yeye alipiga nduru akifinywa,
Sino namwambia yeye akikatakata ilikuwa mboka. Si anajua Cindy vizuri kumshinda.
na ilikuwa mboka akikatakatwa akipiga nduru.
Yeah, haikukuwa mboka.
Mimi ngoja ngoja Mwiti, mimi nimesema what if ni mboka. Mimi sijasema ni mboka. Hivyo ndio nimesema. Na siongei
Biza ile wakati
But kumbuka hata yako watu walisema ni mboka na haikuwa mboka.
ilikuwa mboka King Master. Yako ilikuwa mboka King Master.
ile wakati
Aya, mnifollow, mnifollow, mnifollow.
We King Master walisema ni mboka mpaka hata juzi tukiwa Ukambani wengine wanajua ni mboka na si mboka.
We born to win, born to win, born to win wewe, born to win wewe umetuma ngapi kwanza ndio nipige kelele hapo kwa
Acha huyo alipe nakurudishia.
Nimetuma 1,000.
1,000 ni kitu ya kupiga kelele hapo kwa social media.
Imagine, tell him. Tell him. Na vile mpiga makelele amesema ati oh
Hata kwako nilikutumiaga 1,000
Born to win, style up tafadhali.
tutoe Janabi
ukipiga nduru ile time.
Born to win, style up.
kwa shida 1000 peke yake.
1,000 ni kitu ya kupiga kelele na unabweka kama mtu mwenye ametuma 100,000 my friend. Style up.
Hata siku ile ulipiga nduru kama mwanamke ukifinywa huko, nilituma 1,000 na ndio imekufanya uko stable.
Anaongea ni kama ametuma 1M. Na ndio maana nakwambia born to win, shida yako ulizaliwa tu kusaidia wanaume wenzako.
No, mimi sina maneno, ni follow na sitaki
Broki the first and the second.
Thank second time.
Poleni.
Ah, well, see, when I broke and the
The first and the first.
We Prince Mwiti, Prince, unajua King Master anastahili kusupport huyu Janabi, amwambie hapo kulikuwa moto na wewe kuja pande hii nikusaidie bedsitter uishi, si kuanza kumpiga vita naye eti ni mboka.
second.
Usipige mwenzako vita na ametoka kwa moto yenye ulikuwa.
Nani
Eh,
Mchukue hata muhost
amempiga
alikuwa hiyo moto ndani.
wiki mbili.
Unajua nyinyi, born to win kama hii ndio uko nayo. Kama hii ndio akili uko nayo.
Guys, tap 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 tapuru.
Watu hawezi saidika. Kama hii ndio akili uko nayo. Ah, wachia kitu aongee kile anataka kuongea.
Mchukue hata kwako muhost wiki mbili apumue jameni, muende Nairobi.
We King Master, chukua huyu Janabi, kaa naye wiki mbili.
Enda alishe hizo nyoka zako hapo sasa unanipigia kelele.
Nani ako na nyoka? Nani ako na nyoka King wewe King Master? Wewe King Master na kichwa yako ndogo kama njugu, usiniletee.
Na hiyo kichwa yako kama njugu, ndogo kama njugu. Wewe King Master, jaribu kunyoa uone venye utakaa. Si utakaa kama ile cartoon Eda Ndedi.
Sema chukua yeye aenda lishe hizo nyoka zako, unanipigia kelele.
Nimekwambia hivi utakaa kama ile katuni ya Eda Dandedi. Jaribu unyoe hizo ndevu zako hapa. Unasemaga tuko mcute. Uko mcute wapi?
Wewe sasa macho yako ilishasambaratika moja na mkundu yako inapiga
Afadhali mimi niko na macho na wewe uko na miguu type C. Wewe uko na miguu type C tu miguu twako tunatetemeka tetemeka guo.
mkundu yako inapiga. Ah, we koma wewe. Mimi nilisema hiyo mkundu yako sichomi na that's it.
Uko na miguu kama charger type C.
Waacha kuharibia huyo jamaa apate kenye anapata.
Afadhali mimi niko na macho, afadhali mimi niko na macho nusu.
That's why mimi nimemute napata followers.
Wewe hata unaweza wewe unakaa kama windsock. Ukivaa boxer hata upepo ikupige inaenda kama windsock hivi.
Mtu kuna unashindaga hapa kwa inbox kama unataka hii mbono kila siku.
Shu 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 shu. Unakaa kama usinilete.
Hii pia usiniletee PN.
We King yenyewe ni mcute, ni ile alinyonywa spam zote zikaisha. Sasa ako Muslim lakini sura ako nayo.
Wewe born to win, born to win.
We na wewe ulijuaje alinyonya spam zote ulikuwa?
Ngoja nyok. Nyok, ngoja nicharaze huyu born to win, born to win. Usiongee kwa mwanamke hivyo na wewe pia uko na mwanamke kwa nyumba.
Tandika yeye.
Style up.
No, si niliona wanasema hauna sura hapa na
We chicha msaidie huyu jamaa kama mnamsaidia. Hizi vitu zenye mnaongea hapa haitasaidia.
Ini Cindy ajue ukweli.
uko sura yenyewe.
Cindy ajue hao wanaume wanakuja kunyonya nyota yake. Cindy acha kulalalala na wanaume.
Kabisa.
Hao wanaume wananyonya nyota yako, wanaenda nayo, wanaepa nayo Cindy. Hawa ni wachawi wamekutumiwa.
Mwambie tena.
Shetani, Illuminati, the spirit of demon of
Ngono.
kukulwa itakumaliza. Unajua
Swali yangu ni kwa nini anachaguanga maskini kila saa? Si achague matajiri.
Juhana nyota ya matajiri yeye broki broki. Oh, sorry guy, King Master pole.
Wacha niseme kitu biblically.
Anachaguanga hii type.
Unyox, wacha niseme kitu biblically. Prince Mwiti amesema ukweli. Hao wanaume maskini wakikuja once wameramba kuma ya Cindy wanaenda na nyota yote. So Cindy atabaki akifukuza fukuza wote.
Lakini huyu Baldwin uko na msimamo gani?
Haya,
Huyu hana msimamo Evans, huyu hana hata miguu ya
nani born to win.
Wewe Baldwin uko na
kusimama, msimamo gani na hana?
Born to win.
msimamo gani? Uko wapi?
Nani Evans, wacha niambie born to win kenye nilikuwa nataka kusema sasa, wacha nikwambie. In that relationship with that woman, if he can't control you, hamwezi endeleana pamoja, sawa? And that's it.
That is what we wanted to hear from you.
Lakini at least wewe King Master ulikaa for almost sijui 3
Now you are talking.
Thank you, God.
months.
Lakini wewe ulikaa.
Hii hata amekaa 2 weeks ametoka.
Lakini Chicha huyu naye nilimuona, nikamwambia Janabi, wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, usijaribu kuniaibisha kama unajua hauko shua. Si kila mtu anaendanga kwa kuma ya Cindy anaomoka, unaona?
Yeah.
Sasa ona saa hii watu wangapi wanakuwatch? Watu 3700. Unataka nini? Ati una beg, unataka kuanza maisha. Nana na wewe una au hujakuwa hata na ile nyota ya kutap tap. Utaanza aje? How will you even sustain that house yenye tutakupea?
Chicha amesema ati he's not new kwa mtandao, so ati yeye amebobea kwa hiyo social media.
He's a content creator. Kwanza mnunulieni simu ndio afanye hiyo content creator.
Simu kwanza hakuna, ni mkopa.
Mnunulieni simu. Watu wa comment section, si mnasema mimi na Nyox ni wabaya.
Sisi ndio hii tumekalisha vitu zetu chini.
Mnunulieni simu kwanza.
Mpesa yangu inaniwasha na nasikia kutuma 3,000 ya duve. Mimi ukiama pap duve inakuanga yangu.
Haya, sasa tunamhamisha leo, nyumba amepata. Kuna mtu hapa Linda amesema atamsupport na nyumba, mimi nitampatia mattress. Yeah?
Haya,
Nitamnunulia duvet.
Mimi
leta.
I'll buy him duvet.
nitamgaia akili, mimi siwezi changa upumbavu.
Haya, Evans, mimi nitampea sasa arudi kwa Cindy.
Mimi nataka mnipatie fe arudi kwa Cindy.
Ah,
Cobra yetu lazima ikafanye
Eh,
ah.
kazi.
lazima arudi.
Ah, Nyox, tumechoka na wewe, wacha kutroli huyu mwanaume saa yote. Kwani mbona
Hapana, si kutroll.
Lakini by the way, Chicha, kati ya sifa ya watu wanapewa sifa tofauti, wewe unasifiwa aje na makende shuali?
alikunyima?
Imagine.
Ah.
Cindy ako nayo. That is what he can offer. Sasa unataka offer nini?
Huyu Botwin pia na.
Unaona, see, that's the only thing ako nayo ya kuoff.
Janabi, Cindy alisema anaweza akakuchukua back, lakini hata wakifungiwa kwa room moja na King Master hawezi akamchukua back. Kwa hivyo Janabi, you have a big chance of going back.
Anyway, guys, Mwiti, Mwiti,
Janabi, rudi utengeneze msingi tena. Sema ulitumia.
Mwiti mnitumie.
Eh, it's true.
Yeah, okay guys, mi ndio maoni yangu. Mi ndio maoni yangu.
Ama Janabi nikuletee dawa ya Masai iko hapa hapa Nairobi mara daima ukunywe ukuwe na nguvu.
Chicha, wewe pia mtu asikuwe anatoka one day pap tumchangie.
Utamharibu Born to Win already cobra yake inatakikana, unataka kumpatia dawa Masai sasa ndio alipuke kabisa kwa nini kwa boxer.
Hiyo yako itafanya hata isiamke kwenda huko.
Hawa Ex wa Cindy pia Chicha ndiye anasaidianga. Chicha
Kabisa, huyu anawezesha wote kusimamisha hizi mboro zao huku nini.
Wewe utakuwa unasimama tu na kusaidia watu wa ex wa Cindy. Ndio unaweka namba yao hapo kila time. Wewe pia wacha tukuchambe. King Master alitoka pap ukangurumisha gari pap, unaanza kutafuta nyumba. Wewe ni bado man pia.
Na mkumbuke pia Cindy ako na roho, she has a heart.
Unafaa kumuonya, Rudi kwako, rudi kwako, rudi.
She's also broken.
Hey, mtoto anatorokaje kwake? Si yeye ndiye alienda akasema
Evanso, na wewe unataka alazimishe kurudi kwa
Chicha,
Chicha amekataa banji nani
shida.
Chicha akomboka.
Janabi arudi.
Evans, Chicha akomboka. Anakataa aje na akomboka.
Unaona?
Na Chicha.
Unaona Mtoto akitoroka shule anarudishwa shule.
Wakomboka hawa watu enjoy.
Hakuna mali kurahisi. Ndoa hakuna.
Kwanza umemshikilia masikio, rudi shule.
Even Cindy she's broken. Kwa nini mnaona Janabi ni ya Cindy she's also heartbroken. Kwani nyinyi hamuoni?
Chicha fanya hivi, Chicha, wacha sasa niseme, Chicha fanya hivi.
Na alikuwa analia.
Chicha, we ni rafiki yangu, tutakutana. Nachukua gari saa hii, nakuja paka hapo, tutafute Janabi, tuwapeleke paka huko Aris Tavern, tuwakaishe na Cindy, tuwashikanishe kwa nguvu waende wapumzike.
Yes, Sasa tunaongea.
Amen. Sasa umeanza kuongea kama mwanaume mzima.
Sasa umeongea.
Thank you.
Great job.
Upendo imani ni kama gari boda, wapendwa.
Nilimleta Nairobi amrudie achukue.
Tunarudisha huyu kwa Cindy.
Thank you.
Wewe
Sasa
Unatoroka.
Prince Mwiti, wacha turudishe huyu kwa bibi yake
Ndoa ni yako.
Wacha niwaambie, wacha niwaambie.
asitoroke.
Yes.
Unaona, wacha aende. Kama mnaweza msaidia, msaidie.
Achapwe mpaka ile siku atavunjwa miguu tutamwendea tena.
Mi sitaki mambo yake.
We Cindy ni rafiki yangu,
Aki Cindy, lakini kobra yetu.
Si mnyamaze, mi sitaki mambo ya Janabi, ni hivyo tu.
tunakuja na Chicha saa hii, tunakuja na Janabi na Chicha mpaka hapo.
Na sasa kobra yetu
Ulikuwa unamtoa
Haki, Janabi nia yake ilikuwa ni kupata wamama. Unaona watu wamekataa kumchangia. Mi nilikuwa na watch hapa, amedrop. Junia yake ni pesa.
Cindy, sikia niseme, Cindy we ni rafiki yetu,
Nia ya Janabi ni pesa. Hivyo tu.
Rudisha Janabi.
tunakuja hapo saa hii.
Wache mtu mmoja pia aongee Born to Win. Ah.
Hi Cindy.
Nyamaze. Janabi nia yake ni doo, hakuna kitu ingine.
Mnaona?
Love language yake ni pesa. Kama huwezi mpea pesa hata kaa hapa. Hivyo tu. Mimi kuongea na yeye sitaki, mpaka mama yake alimuongelesha. Sasa we ni nani? Hmm? Born to win. Abanjino wuok kode nyaka gi mama gi nyaka gi nyamin gi. Ni ne en mana yudo mama. Kama kuna mama naweza chukua Janabi.
Atafute mama, ashapata mtu wa kumlipia nyumba, ende atafute huyo mama aende naye.
Ah, si mama wa kumlipia nyumba.
Hivyo ndio anataka. Hakuna kitu anataka.
Yeah, Chicha na wewe uko na makosa, sikiza.
Na wewe Chicha uko na makosa.
Ngoja niseme, uliangalia hiyo shilingi both sides.
Ex wa Cindy zote, wewe kazi yako ni kunyakua na kuwatafutia nyumba. Wengine fukuza, waambie toka urudi penye umetoka. Nyinyi pia mmenichosha akili. Wewe si
Sasa unataka kuwafanisha na
Mimi nawauliza, kwani Cindy na nimewauliza mara ngapi? Kwani Cindy ana roho? Hebu acha nani na Cindy. Ako na roho, niliwaambia kutoka zamani. Even now she's broken.
Thank you, Mbithe, na the same mistake nimepata mara tatu.
Na nimekuinbox kwa WhatsApp kwa message yangu.
Akitext wa mama, ulikuwa kwa hiyo story.
Eh.
Na, au ni marafiki zangu.
Huyu sio Janabi mnapandisha. Hiyo si Janabi.
We, wacha niulize Cindy, wacha niongea kidogo. Cindy, mambo?
Oh.
Ni ngoja, unajua we were just talking bila kuangalia shilingi the other side. Unaweza msamee aache wa mama.
Ataacha aje? A cheater is always a cheater.
Nani, siwezi msamee, ona, Born to Win.
Mbithe unasumbua.
Kama ni msamee, nilimshamsamea akarudia the same.
Mbithe unasumbua, mute. Ninaongea na Cindy. Ah.
Born to Win, unasikia? The same mistake alifanya usiku, akaniomba msamaha nimsamee. Kufika asubuhi anapigia mama mwingine amtumie fare aende. The same thing. Utasamie mtu si bado anarudia the same thing.
Sistangu, wacha nikwambie kitu. Sisi wanaume ni wadhaifu, wadhaifu aki. Kama mimi am a weak vessel. Mimi kama mimi aki, kama ni kuachwa ningeachwa. Si umsamee tu aki, please.
Huyo hayuko ready. Kama
Tunaomba tu msamee.
Ona, Born to Win. Kama alikuwa anataka nimsamee angeniomba msamaha before achukue vitu zake. Angeniambia beba.
No, alishindwa kwa sababu unajua alishindwa.
Hawezi shindwa, mbona hakushindwa na hizo wakati wote akiniomba?
Aji si mwenyewe ndiye alijitoa Kisumu. Atashindwa aje?
Wewe Mbithe, wacha mdomo. Cindy, msamee, just forgive that guy.
Hapana, hakuna mdomo hapa Born to Win TV. I have to be on Cindy's side, period. And you know nitakuwa kwa side ya Cindy anytime.
Okay, Cindy, let me ask you a question. Do you love this guy?
Nilimpenda but kwa sahi hapana.
My sister Cindy, I'm asking you from the pastoral side, not me as Born to Win. Ulikuwa unapenda huyu jamaa from the word go?
Yeah, nilikuwa nampenda.
Asante.
Born to Win, hata tu kuona kama
Janabi kuja hapa. Leta huyo Janabi, Prince.
Hapana, hapana.
Yes, Prince.
Born to Win, nikwambie kitu.
Yes.
Cindy anapenda, akipenda anapenda sana. Ndio maana wanamdisappoint, ana behave venye ana behave.
Yes.
Kitu uelewi, Cindy akikupenda anakupenda sana.
Na anataka kupende peke yako.
E, peke yako, umpende peke yake, akona wivu.
So Cindy ako jealous vibaya sana, ni mjealous.
Lakini nani anataka kupendwa na watu wengine Mwiti?
Ako na wivu.
Mtu anataka mapenzi yake pekee.
Kama mimi Prince Mwiti, Cindy anichukua ataninyonga kesho yake.
Mtu Cindy, she's a lover and she wants a man for her own. Si ati kusha nani anataka a community husband?
Kama mimi ataniua immediately.
Nani anataka community husband?
Born to Win. Cindy anataka ukitembea unasema unampenda, ukiwa na yeye unampenda, ukiwa huko nje tembea ukijua unampenda.
Wewe.
Huyu kijana alitolewa huku, yeye kuona tu
Yes. Hakuna community husband hapa.
But Mbithe, I was requesting my brother Evans, my long time friend, tu huyu jamaa akuja hapa ainue mikono juu aombe msamaha ili aweze kusamehewa. You know, amwezi mhukumu hivyo kwamba akufe tu mara moja, please.
Kwa kamera itaonyesha yeye ni mkamilifu.
Is a request.
Arudi mahali ametoka, anajua Cindy. Waongee venye walianza,
Wewe Janabi, we Chicha, toa hiyo namba hapo juu kwanza tuongee sasa. Janabi, I was requesting Chicha, toa hiyo namba hapo sasa.
venye walipatana.
Janabi, I was requesting this.
You are wasting your time. Huyo jamaa is not ready. Jamaa nia yake ni kupata wamama. Jamaa nia yake ni kubi one ona, yeye anataka kukuwa millionaire within 2 weeks.
Haya.
Yenye hata sisi tumekaa Nairobi almost 10 years. Ndio Mungu atunini. Abanjingano nia yake ni kukuwa millionaire within 2 weeks.
Ai,
Haya, fanya hivi.
Chicha, rudisha Janabi hapa.
Hata Big Pastor mwenyewe, hata Proki
Chicha,
mulete hapa
Proki
rudisha
juu.
mwenyewe hajai kuwa millionaire.
Janabi hapa please.
Wacha niite huyo Janabi. Haya, ile kitu yenye iko Cindy, mimi na request hivi.
Mrudishe hapa. Kwa nini anaona Cindy si enemy wake?
Ah, kidogo Mbide.
Kwa nini alitoroka?
Mbide kidogo.
Wameshare blanketi, sio enemy wake.
Mbide kidogo. Mbide Mbide kidogo.
Wameshare duvet moja, si enemy.
Kidogo.
Mwiti, tafadhali tusaidie situation.
Kidogo. Acha tuleta Born to Win.
Nyox na Mbithe wako hapa kumaliza.
Wewe utanunua nini kinywaji, mimi nitanunua nyama, tuwaite tukae chini, tuongee polepole.
Nitanunua, mimi nitanunua kinywaji, yes.
Yes, tukae tuongee.
Lakini pia Bontu, mimi na Mbithi hatuko hapa
Kama wataki tuachane na amani.
Apande mumuulize swali.
kumaliza. Ni reality.
Alafu Mwiti unanichamba.
Janabi apande tumuulize swali kama anataka kurudi kwa Cindy kwanza.
Pana hataki, wachana na
Leta Janabi hapa juu.
Janabi panda, ukuje tuambie kama unataka kurudi kwa Cindy.
yeye. Hataki, wachana na yeye aende.
Kama unataka kurudi kwa Cindy tujue tutakusaidia.
Yes.
Yes.
Hataki kurudi, anataka kuwa independent, mumchangie.
Kama anaenda aende, kama anarudi tunamsaidia.
Mbithe tulia, wacha Janabi akuje, we ni Janabi.
Kama hataki kurudi kwa Cindy tutajua tutamsaidia.
Alisema hataki kurudi huko.
Kuanzia hapo.
Kama arudi kwa Cindy hatumsaidii, akirudi kwa Cindy mimi nitanunua kinywaji ya leo.
Thank you now. Wewe sasa, wewe ni rafiki yangu sasa.
Aki Born to Win umeanza kujichanganya. Mimi na Mbithi tumepiga makelele arudi kwa Cindy.
Sasa wewe ni Born to Win TV, wewe ni rafiki yangu sasa.
Sasa tena umeweza kusupport.
Na huyu Cindy umetuchokesha, umetuchokesha kila mwezi mwanaume, kila mwezi mwanaume, kila mwezi
Hata unaweza ukakula nyama choma on me. Sasa we are talking my brother.
Mimi nasema hivi,
mwanaume tunachangia.
Na wewe utulie,
Umetuchokesha
sikiza we
huyu akienda
TikTok. Penye ulipatikana na mabwana zako pia wewe ukuende huko wewe Cindy.
Chicha, ita huyo jamaa hapa.
Cindy pia ulitoa mabwana zako, peleka huko. Usituletee tena mabwana mwingine hapa ati tumchangie. Unakuja na mabwana broki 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 hapa. Kazi yetu ni kuchanga changa watu wafungulie manyumba.
hapo hapa mwenye ako na Vitz
Kwa tafutia manyumba
Nyox, what's going on now?
anatembeza 110.
Nairobi.
Nyox, what's going on?
Ona, wameanza kuja saidi yetu hawa.
Hivyo hivyo, unajua tu kwa tumesikia the other side of the coin. Tumeona sasa
Na ulikuwa una judge
Lakini kusema ukweli, Born to Win,
Cindy
sana.
kusema ukweli, Born to Win,
amefunjwa roho, Cindy ameumia.
Born to Win, tunafaa kukuwa mwanaume. Nilimwambia wewe ni mwanaume, wewe enda kwa hiyo nyumba kama kichwa before atoke. I took almost two hours.
Kwa Cindy utaenda kama kichwa.
2 hours nikiongelesha huyu mwanaume. Kesho ako na njugu na ng'ang'a na ingoho,
Na kuku.
amefika 6 by saa 2 mchana, huyo mwanaume alikuwa amerarua kinembe ya huyu msichana, anasweat na wanakula njugu na chai.
Pia wewe si tutaacha nyege Cindy.
Dungu, thank you so much.
Nyinyi hamuoni watu wenye wana expand usehemu nyeti ya dadangu?
Thank you, Ndungu.
Mbona hii hamtetei?
Ameteseka. Ameteseka. Ameteseka huyo kijana.
Tunatetea.
Ili ulishe mwanaume utengeneze kwa aria. Aende kwa soko umbaye manguo kwa njia ya mapenzi yenye hata broki broki alikaa hiyo maisha yake na kufanyiwa. Cindy alikuwa anapenda huyu mwanaume. But huyu mwanaume alikuja na target, alikuwa anataka kuwe kama King Master. Unaona? Aende huko collect that best fame, akitoka hapo watu wamchangie.
Ah, ikafail.
Cindy, nakuombea kutoka leo upate nyota ya matajiri.
Na apitie njia ya Chicha kwa sababu anajua Chicha ana collecting ex wote wa Cindy, anaweka kwa hiyo Subaru yake tododododododododo, wanaanza kutafuta nyumba juu anajua Chicha is a weak soul. Chicha, wewe pia utakuwa una welcome kila ex wa Cindy, unaanza kutuletea hapa kwa platform tutume. Sawa?
Tell him.
Ngoja. Evans, so unatuambia unataka haki ya kinembe ya Cindy.
By the way, kwa hiyo haki inamaanisha huyo mwanaume aende atafute msingi ya kivyake kivyake. Ama aende kwa asi ako na platform, ako na followers ngapi Born to Win?
Na wewe Evans, na Cindy akimchukua, sasa alikuwa anajua ana kimsingi.
By the way, Cindy naye anachaguanga tu vipofu.
Si Cindy akimchukua hapo anajua ana kimsingi, anamfukuza akatafute kimsingi gani na hakuanga nayo na akimtoa ushago. Alikuwa anajua vizuri ana kimsingi.
Hakuna Mwiti, Mwiti huyo alipromisiwa kazi. Kitu mbaya alisema alikuwa na anatongoza marafiki zangu. That was the thing happen.
So alipromisiwa kazi lakini ukaona kwako ndio kuja umkule nini Cobra ndio aende apatiwe kazi.
Kwani mimi alipromisiwa job after kukuja hapa ati akikaa vizuri atapewa kazi ya kampuni.
Ah, so hukumtoa Kisumu kama boyfriend wako.
Lakini akitoka nyumbani, si ndio? Acha nikuuliza, kutoka Kisumu si alikuwa anakuja kwako kama bwana, si ndio?
E, alikuja kama bwana akaniambia natafuta
Eh,
Okay.
job pia, hataki kukaa.
Haya.
Tukapromisiwa job date 15. Hiyo angengoja hiyo job.
Date 15 ni kesho, si umchukue.
Hapana.
Cindy, samea huyu.
Sasa huyo hata mtu si amemuona, si amemuona venye amejifanya.
Cindy, Cindy, kwa kuomba kwako, sikiza Cindy, ni kuombe kama mwanaume on behalf of other men who are here. Naomba msamaha kwa ajili ya huyo bwana, musamee, umrudishe. Tutamuonya pia.
Tutamuonya, yes.
Ona
Yes.
Tutamuonya.
nani Chicha, Chicha,
Sisi tutamkalisha
Na je, mwanaume anataka
Chicha, muoni
Born to Win,
kurudi?
mnalazimisha Janabi, muoni
tumuongeleshe.
Na huyo mwanaume je, anataka kurudi? Amwelewi?
hataki maji yakimwagika yameshamwagika.
Je, Janabi anataka kurudi?
Bon, TV, Bon wa TV na Chicha,
Anataka kwa sababu ako kwa barabara njia panda.
ako Donholm, amesema ako
mnajua nini?
Wewe
Donholm.
Nafikiri mnafaa
sema tu
Na huyu mwanaume ameulizwa
kutoka mwende mkutane na Janabi muone body language yake.
ndo
Sasa hapa mwezi mkajua, mnafaa kwenda kukutana na hivyo, mtajua. Nyinyi mtajua kama nataka Cindy, mtajua
Wacha
Pandisha
body language
tutafute Janabi saa hii.
Janabi tumweleze, pandisha Janabi hapa tuongee sisi wote.
Ona Chicha, hatutachanga kwa mwenye jaona mzazi. Huyu hata hajafikia mzazi, hakumuona hata.
Kuna kitu moja mnasahau hapa.
Yes, Zak.
Mwanaume akitaka kucheat hawezi fanya kimacho macho kwa nyumba hivyo. Anaweza kucheat huko nje na mwanamke asijue, lakini mtu anakataza usiku, alafu kabla asubuhi ifike
amesha
mna wacheni kustress Cindy, wacheni huyu jamaa hataki kukaa na Cindy, msilazimishe.
Alikuwa anataka from the yeah.
Na kama anataka wacheni yeye ndo akuje aombe msamaha.
Yeah.
Don't do it on his behalf.
Zack, wakienda kukutana na yeye wataona body language, ndio sasa tujue kama anataka mchango ama anataka bibi.
Okay, wacha niseme brother Zak,
Binge, hiyo ni kulazimisha, hiyo ni kulazimisha. This thing should be mutual.
brother Zak,
This thing should be mutual. Hiyo ni kulazimisha. Wacha yeye mwenyewe akuje aseme hapa, tafadhali nisaidieni nirudiane na Cindy.
brother Zak,
Kama hawezi fanya hivyo, we are wasting time.
Zak,
Janabi panda hapa
wewe
tumejaribu kuongelesha
juu.
leta huyo mtu wako Chicha hapa.
Janabi, tumejaribu kuongelesha Janabi, maswali hajibu, yani ni kama yani bubu, ni kama zezeta.
Pandisha Janabi hapa tumsaidie, pandisha Janabi tumsaidie mpaka
Ukimuuliza swali kama nataka na haongei.
Hapana, Zaki hawezi
Wewe pandisha
Janabi apande hapa.
akajibu mimi na Nyox na Mwiti kwa sababu tunapiga character development.
Janabi hapa tumuulize maswali.
Anajibu zile anasikia, nitakununulia duvet, tutakuweka kwa nyumba, hizo ndio anataka.
Hiyo ndio anajua.
Eh?
Hizo ndo nasikia, lakini hizo zingine za kurudiana na Cindy hata kujibu hizo.
Eh.
Wa guys, munifollow.
Nyinyi guys, it's a free world.
Maisha ni ngumu huku nje.
Mkitaka kumchangia Kila mtu pesa yake changeni, lakini msianze kusema hapa shukisha mbile, shukisha nyo, shukisha miti.
Ndivyo sasa, kwa sababu
Huyu mwanamke naye
Nonsense.
kwa sababu mhusika wa kesi amekuja, hatuchangi mpaka akuja aongee.
spirit of ngono. Mwanamke wewe Cindy, jifunze na hiyo kasusu yako kuifunga na wewe pia wewe. Ukipata ukisikia uko
Cindy hawezi.
Aoshe na ndimu hata 1 month, 2 months.
ovulation dakika 2 umekimbilia mwanaume. Ukisikia kwa ovulation, nunua ile mashini ile ya kutuanga nini na kutuanga mpaka unalala, mpaka unasahau mwanaume.
Hawezi.
Tununue tu ile
Mwiti hapa, I
Mtu
amefanya.
disagree.
suga shambi yako pia uzie Cindy hiyo kitu.
Mwiti hapana,
We Mwiti.
Ile kitu inacharazanga nini mpaka
Mwiti hapana,
Ah, we Mwiti, hiyo kitu inaharibu sehemu yetu.
afikirie mwanaume. Hao wanaume watakuwa na stress
We koma.
Mwiti hapana, Mwiti hapana.
bwana.
Zindi wewe mama, Biblia inasema kulwa.
Ah.
Hakuna kitu kibaya hapo, but kulwa na mtu ako na manners.
Ni Biblia gani hiyo? Biblia gani inasema
Eh, what win?
Where is that verse? Can I hebu nipatie verse nisome leo usiku.
Biblia gani inasema ukulwe?
Hujaisoma?
Born to be tuma kwa inbox.
Sawa.
Sitaki ujinga.
Na Biblia mbili inasema ukikulwa mtu asimwage nje, anamwaga ndani.
Unless ni agree.
That is biblical.
Lakini Cindy, mbona usitafute boyfriend wako na pesa kama wewe?
Hebu tuma hiyo verse pia.
Unajua kuwa kwa level yake. Mbona unatafuta tu maskini, unakuja hapo unalia, anakutomba anakutomba, unakuwa stigmatized, alafu unaanza kulia
We Nyoksi,
Nyox,
tena.
tulia.
achani kujibu hiyo Nyox.
Unatafuta mtu unajioshea.
Ndio our control. Cindy wants to control men.
Cindy, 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 sasa usilete maskini tena, tafuta matajiri wa area pia.
Ndio our control. Atafuti mtu ako na pesa kwa sababu hawezi chukua control. Si alishindwa na nani?
Eh?
Si alishindwa na huyu mwingine, huyu nani? Anaitwa aje huyu?
King Master
Huyu achana King Master, huyu mwingine.
mgani?
Kuna mbaba mwingine tumbo yake ilikuwa inakaa nyuma ya kona.
Kuna Jolista. Si alishindwa na Jolista, Jolista ako yake.
Ah, Jolisa, ehe.
Jolista ako kwake amejiweza. Kwa nini alishindwa na Kwach? Kwa sababu Kwach anajiweza. Hawezi control Kwach, anataka broki broki.
Ndio wamzungushe hivi kama nini?
Kwani uelewi? Alishindwa mpaka na Kwach.
Tafadhali Waluya wale wanaishi Port Victoria,
Mpaka alishindwa na Zakapela. Si alikuwa anataka kudate Zakapela, alishindwa na Zakapela.
Lakini mimi nataka kuwauliza vizuri hii sasa, wewe wanaume mjifunze, kwa nini mnaenda kuingia nyumba ya mwanamke? Kuwa na nyumba yako mkoa, ukienda ukikosana unarudi
Asante.
Mbide,
kwako.
Na mtateswa, mtapigwa bado.
mimi kama brother Nyox, mimi kama brother nimeamua.
Eh, kuwa tayari kufanywa hivyo. Cindy, she's the mistress.
Unaona wale watu wa Port Victoria, wale wa baba wa Port Victoria, Cynthia enda huko, nitakuwekea fuel.
Cindy is Madam Boss. Kwa hivyo ukitaka kwenda kwa Madam Boss ukuwe tayari kufanywa hivyo.
Ha.
Sasa wewe kuwa na kajumba kako kadogo, ende uvisit girlfriend, juaneni, usiende ati na mfuko umebeba manguo. What the fuck?
Cynthia ende watu wa Port Victoria, mwanaume amelima, anafanya fishing na jembe, ametunya kona sura juu hata TikTok ni nini.
Thank you.
Enda usimame tu kando ya barabara huko, ama uende Aero.
Thank you. Sisi mabwana zetu hawajui TikTok.
Aero wale
Eh?
We
wamechuna mchele
Eh, Cynthia, tumechoka jamani.
Hiyo si advice mnatoa.
introduction kwanza. Huyu
aki
Sikiza.
Cobra alisifiwa.
Baba JJ alimanage aje kupachika Cindy mimba? Oh, Cindy akuanga aliingiaje box? Unajua mimi vitu zingine.
Hakuwa na kichwa ngumu hiyo time.
Unajua the problem with
Aling'ang'ana.
Cindy alikuwa amependa King Master pia.
Cindy,
Unajua King Master kuna matako inatoshana na sungura, ina soko soko.
where the problem with Cindy,
Alafu mnajua nini? Kitu moja mji, wanaume wako maskini na wana pesa, wanajua kutombana, wako na nguvu. Sasa hiyo ndio Cindy anapenda.
Na si ndio wao wanateswa hapo, wanakuja kulia.
Unjulu zinakuanga ready kwa sababu hawana kitu ingine ya kukuoffer.
Hiyo ndio kitu watu hawajui. Thank you.
They have nothing else to offer you other than the dick.
Ama nitafutie huyu Cynthia mwanajeshi, ndio ukicheza na kupiga ngoto kichwa yako hiyo inakaa sufuria.
Broke men can fuck.
Mtafutie mwanajeshi mwenye akisimama hivi anamlima kwanza, anamkula na anampatia pesa, anamwambia shut up.
Akiona risasi anajikojolea tu kwa area.
Broke men can fuck. Jueni hivyo. Kwa hivyo msiblame
Oh,
Sijaitwa broke man,
Janabi.
by the way.
so
wewe Mbide, unajua unaongea a lot of sense. Mwanaume akiwa hana pesa, what he can offer ni sehemu nyeti, so anagonga kitu kama kukufa na kupona.
Huyo alibeba hadi njugu na kienyeji Pontuwil. Huyo alibeba mpaka njugu. Sister yangu we usikii huyo kijana akichukuliwa country bus kuweka tu AC hivi, Mboro ilikuwa imesimama. Sifa za Mboro ilianzanga country
Uliona?
na ameshikilia kuku.
bus.
Ulikuwapo?
Si ilikuwa live.
Oh,
Ulikuwepo? Unasema babake ulikuwepo?
Ikifika saa 3 tunasikia tu
Uliona aje?
Aliona mboro yenye ilikuwa nakula sister yake.
Ulionea wapi wewe Evans?
Wewe Evans usinipange pia mimi.
wewe koma, unadhani mimi nakulwa matako kama wewe Mwiti? Nikome.
Cindy, wacha nikuambie kitu moja, like my little sister. Hakuna siku moja maskini hatawahi kuwa na mboro ya kukuborobosha vizuri. Itakuwa they have nothing else to offer you.
Pia wewe mbithe pia usitupange.
Mboro peke yake
Kuna watu wako na pesa na wako na mboro mzuri.
Wewe chicha, umepigia huyo janabi, umempigia tupatane.
utarombosha vizuri.
Amekataa, sitampembeleza.
Sasa kama hataki hakuna kuchanga.
Okay, basi tushuke yeye akuje hapa basi na Cindy.
Ngoja niseme nyoka.
Hataki Cindy ako hapa, Cindy atoki hapa.
Ngoja mbithe niseme. Ngoja niseme.
Cindy atoki.
Ngoja niseme kitu. Kama hataki kuomba msamaha, arudi kwa kinembe ya Cindy, atuchangi. My guy, tunachangia mtu ako mwenye atakubali kurudi kwa Cindy liwe liwalo. Kama hataki kurudi, akwende na huko. Hata hiyo pesa yangu nimemtumia imechomeka huko.
Hata sisi tumechoka kwa Janabi, kuma ni moja kwa Cindy.
Yes.
Arudi huko.
Tele.
Lazima arudi, atarudi hata akiwa kwa handcuff.
Thank you, Ivan. Sasa Nyox umepata mtu wa kusupport.
Tumechoka kuenda live and sere right and center. Hata mimi nimesema kuma ni moja, arudi kwa Cindy huko.
Cindy,
That's it. Rudia ile
Haendi
urudi kwa
kuma
mahali.
kuma ya Cindy.
umechafua. Rudi kwa hiyo kuma ulichafua. Rudi huko.
Kweli ulibeba njugu na ingoho, enda hapo hapo ngohohoho.
Akiletwa akitumiwa 5000 ya kukuja tu kuchanga the same way
Okay.
Yes.
tuchangi bado
Eh, arudi kwa ingoho.
Go back to our pussy.
penye walitoana hatukukua.
Kuma ni moja, kwenye fundi ni moja. Ha,
Kuma ni moja tu kwa Nairobi.
kwa Cindy.
Operation rudisha Janabi kwa Kumayasindi. Hiyo tu.
Ukisikia mtu yeyote mwenye anaitwa Janabi, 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 sijui Janabi Twangla mwingine hapo anakuwa ule ex mwingine,
Mpeleke kwa Cindy.
Okay.
Mwambie kuma ni moja.
muonyeshe njia ya Cindy.
Jina Janabi na Squatch, chungeni na hizo majina.
We wacha niseme Prince Mwiti kitu.
Squatch na Janabi, hizo majina toroka ukisikia hizo majina. Nimekam kurealize hao ni watu hatari sana.
Unaona si, na wewe si, by the way Mwiti, unaonanga huyu alianza na Makings, ametoka kwa King Master akaenda kwa King Joe, akatafuta mbaba mwingine hapo, tumbo inatoshana aje ule hata kulasta
Squatch na Janabi.
Baba mgani huyo nilikosea wapi?
Kuna mwingine hapo katikati nilifukuza.
Kuna mwana ilicharaza kinembe hakuleta simu.
Kuna mwingine hapo waloji, kuna mama
Ivan sio gani?
Alikamwambia anampea iPhone, Akatoroka.
hapa katikati.
Ah, mwenye alikuja nini iPhone 16 sijui ikapiga maji.
Eh, Cindy akafika hapo Vicenta na Mungoja.
Huyo.
Huyu mweusi huyu mwenye ako na shape ya kobe, nikafukuza mbio, akaanza na mambo ya Janabi. Sasa akatoka Janabi
We, alafu Evanzo sikiza, kuna kitu nataka pia Chicha ujifunze kidogo. You know, before you start anything, just taka kujua story from both sides. Cindy amekuja hapa, nimeona there is a lot of sense. Kuna wanaume wako hapo pembeni wanazubiri saizi because Cindy ako na jina ama akina Prince Mwiti ama nini, anakuja anaegemea pale, anatafuna kuma bila kulipia. Kuma bila kulipia jamani, unatafuna kuma, unapewa hot shower, unaoga na ulipii hiyo kuma. Shame on you man.
Sema gorofa.
Alafu pili, wanaume, kuna wanaume hapa hivi, Biblia Genesis 38 8 10 11 inasema usimwage nje, usimwage sperms.
Ubiri, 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 ubiri boundary.
Wacha we Evans, sikiza, usijaribu kumwaga sperms nje, ikimwagika Genesis 38 8 to 11 inasema usimwage sperms nje, ikiwa inamwagika ramba urudishe ndani.
Usisahau kunitumia hiyo basi. Right?
Sasa mtu akinyonga unafaa kumwaga wapi?
Hiyo ni Biblia inasema usijaribu ndani, so ndani.
Ile kipangi.
So wacha niseme kitu.
Ukiwa peke yako unanyonga unamwaga ndani wapi?
Cindy, my dear sister, wacha we Nyox. Cindy, my dear sister, wacha nikuombee hapa kwa platform, Mungu akufungue macho ili ukitazama, tazama wanaume nomo, wacha kutazama hivi vinyangarika wenye matako imehang.
Ehe. Yes. Na wenye hana pesa.
Pili, wengine wako hapa wanakimbia kuhang kwa nyota yako. Wacha niombe, kubali niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Omba.
Amen.
Mungu muumba mbingu na nchi, nimekuja kwako nikikimbia kama Mercedes Benz Jehova, kwa sababu nikikuja kama Alto ya 650cc hatutafika kwako Jehova Jire.
Yes.
Tunaleta dada yetu Cindy kwa mikono yako Jehova, tukinyoosha mikono juu, kwa sababu tukiteremsha chini hautaona Bwana mahitaji yetu.
Wasichana kusema ovyo ovyo.
Sister Cindy ako na shida na tabu, kila mara anachagua viwete Jehova Jire, anapata wanaume ambao kazi yao ni kutega uchumi kupitia Bwana kutafuta wamama wazee. Baba yangu, mfungue macho aone mwanaume ambaye Jehova hata ako na pesa, hata ako na nyumba Jehova, hataenda kufuliza kinembe ya Cindy kwa nyumba yake Bwana. Asante kwa sababu unastahili. Angalia hawa viwete wote kama King Master walipitia kwa Cindy Jehova, wakafuliza kinembe, saa hizi wanatembea kwa jina lake. Baba, wasamee kwa sababu ukiwapiga na stima watakufa. Asante kwa sababu ya Janabi.
Amekuja Nairobi akitetemeka, saa hii miguu imenyooka kwa kukula ugali wa Cindy. Baba, mpige ngumi ya mgongo, arudi kwa Cindy ama arudi Kisumu. Kwa jina la Yesu nimeomba. Somebody shout amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Mercedes Benz ilifanya nini?
Hiyo maombi hata kabla Angel Gabriel aiangalie imepenya mpaka kwa
Yaani ni kuma ya Cindy tunaombea kuma ya Cindy. Hatuko serious.
Hey, hey. Hiyo matako pia ni gold. Na venye inakaanga box sijui wanaume wanaipendea.
Na bado watateseka na wakienda kupanga line kwa nyumba yake watombe hiyo matako.
Kwani wewe nini? Wewe Evans, wacha kusema ujinga hizo na wewe.
Ni kombe.
Si ni wao, kwani ni wetu? Wewe si brother.
Wewe Evans, ah ah.
Ni wenyu.
Ni wetu, si unajua ni wetu, si unajua ni wangu.
Ni wenyu, wewe mbibe, ni wenu.
Hey,
Pia umeenda kulamba matako ya Cindy pia.
Hii TikTok itatuchosha.
anajua what I'm Gizeni.
We, hiyo maombi. Nani mimi nitaomba Cindy, usijaribu kutamani mwanaume mwenye hajielewi tafadhali.
Mungu saidia. Mungu, can we rebuke hii nyota ya maskini kwa Cindy? To rebuke hii nyota ya wana maskini kwa Cindy, it's not right, man.
We rebuke the Hey, tumekemea.
Tunakemea nyota ya broken men.
Mimi nikiwa wa kwanza, mimi nimekemea.
Hey, hey, jameni.
Hata sasa hii hata hiyo Janabi hatumtaki aende Kisumu.
Mbona
Sasa nimechange mind. I changed my mind.
heri huyu mumefunga.
Aende Kisumu.
Aende Kisumu, simtaki hata mimi.
Heri huyu
Nimejaribu kurudisha 1,000 imekataa, kumbe alikuwa na freeze.
Nyoks, Nyoks.
Alikuwa anafuliza.
It serves you right. But, ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo.
Kimekuramba. Wewe ulikuwa wa kwanza kufungua changa changa. Kimekuramba.
Nimejaribu kuireverse haikuja.
Imekataa.
Eh, kuna freeze.
Lakini wacha niwaambie kitu. Janabi hakuwa anapenda Cindy.
Imemezwa.
He didn't love Cindy, by the way. Hakuwa anampenda.
No, they are taking advantage of this lady because she's desperate kwa mapenzi.
Hakuwa anampenda. Hata vile alikuwa anaonekana kwa screen akienda kukisiwa na Cindy, hapo hakukuwa chemistry. Wewe Janabi, nikikupata nitakutwanga.
Lakini ni mbaya sana.
It's not good. Si vizuri.
Yeah, they are taking advantage of this beautiful lady.
Cindy, nikikupata na another broki broki again, alafu nakuja kulia pa juu ya Cobra.
Tutakuonyesha.
Unajua Nyox, inatakiwa mwanaume analeta chenye ako nacho hapa na we unaleta yako.
Born to Win. Ulisikia sifa ya hii Cobra? Born to Win, wacha nikupe story kidogo. Ulisikia story ya Cobra? Mimi hii ya Cobra ilinishtua.
Sasa watu mnaniomba 100 na 1,000 imeenda.
Si nio kierere yako ya kukimbia kutoa pesa kabla ujue story both sides.
Nani Abanji? Abanji, unasikia? Huyu mtu hakuwa na cobra chicha. Huyu mtu alikuwa anatumia Viagra.
Aya,
Wallahi mbele ya Mungu, I promise before God. Hata ni kama aniwezi. Mbona huyo mtu for the first time kitu yake ilifura, ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa. Si niliwaambia mpaka nataka kukunia. Hiyo siku.
Yeah, ilikuwa inang'oa kuma.
gani?
Alikuwa ni kung'oa mpaka najiuliza hii ni mboro aina gani, mpaka nikampatia jina.
Motherboard. Karibu ang'oe motherboard.
Nikampatia jina. Sasa ona, one week later tulikosana saa tu kwa tunalalana chicha.
Hii Cobra yetu.
One week later tuko bed wawili, so najaribu kuingiza mkono pale, naona kitu kidogo inakaa lizard. Najiuliza juu asubuhi si wanaume wanaivanga?
This is not what I ordered.
Wa?
Si ona, si asubuhi wanaume wanaivanga saa 9.
Uh-huh.
Kugusa hivi naona ni kidogo, nasema na hii nikamuuliza unatumia dawa gani? Si uniambie tu. Akakataa. Akakataa.
Ah, kwa sababu ya asubuhi ni imeshrink kidogo, lakini jioni akiwa amekunywa Viagra ni refu.
Eh,
Mateso.
Ngoja Cindy, Cindy ngoja kidogo. Ulikuwa unajaribu kuiguza asubuhi saa 9 haisimami.
Oh.
inasimama but ni kadogo, sasa ni ngumu. Sasa najiuliza mbona ni ndogo na first day ilikuwa kubwa.
So haikuwa inagonga paka G-spot.
Oh.
Siku ya kwanza Cindy iligonga paka kwa ile kafanta kapano kako huko kanaitwa G-spot.
Eh, hiyo. Alafu kuna siku pia nimemwambia babe, nakutamani nakutaka, alikataa mpaka amelala chini mpaka akasema ni dinyi, meaning hakuwa na hizo madawa za kumeza.
Au alikosa ama juu yako na pesa, juu yako
Hey!
Alafu Cindy, wacha nikuulize swali.
na pesa ya kukunywa hizo madawa.
Cindy, Cindy, huyu jamaa alikuwa anajua kuramba kuma, kwa sababu mimi kama mwalimu wa kuma, kitu ya kwanza ni kunyonya kuma. Alikuwa anajua kunyonya kuma?
Eh, kunyonya naye.
So kunyonya naye alikuwa anaweka mdomo kwa kuma, lakini kitu yake ina shrink, inakuwa kama mara ya kuku, matumbo.
Kama mende, like mende hivi na nini.
Walala.
Umekapitia?
Cynthia mtoto wetu utanimaliza hii Nairobi.
Kwa hivyo usikia, unajua Born to Win, umesikia amesema alipiga kilemba mpaka Cindy akajisikia kukunya ya kwanza. Ya pili akashindwa.
Siku ya pili after one week, kwa sababu siku ya kwanza aling'oa mpaka kuma, ile ngozi ya kuma inaingia mboro inang'oa.
Kwa sababu Cindy amemkamua yote. Lakini pia Cindy si ulimpatia kuma sana mpaka pia huyu mbaba sasa akachoka sasa.
Kuchoka sasa, si tumedinyana kama ni
Lakini mapenzi ikiwa changa lazima hiyo inaitwa road test. Cindy alifanya road test.
No, we Mbithe, kama mimi kuma nikipatana na hata kama ni wiki 3 hata miezi 2, ukinifungia kwa kuma ni kugonga paka inatoka ngozi. So huyu jamaa alitumika dawa the first day akikuja kwa kuma, kozi alijua kuma ni moto.
Motherboard.
Kukuja akagonga paka Cindy unasikia karibu akunie. Next time after one week kuma imepona, Cindy anataka mjulus, aisimami. Ni kama matumbo ya kuku.
Hapana, ni chemistry iliisha. Wewe men are wired. Unajua lazima brain iconnect na mboro.
Chemistry iliisha, hapo hakuna mapenzi, hakuna kushikashikana vizuri, hasikii ile hamu ya kula mwanamke.
Chemistry iliisha. Huyu alikuwa ashaanza kuongea na wanawake wengine. Alikuwa anaona mboka ikuivana vizuri kwa Cindy. Hakuna hapo. Huyu mwanaume is too young for Viagra. Nawaambia saa hizi. Huko yuko saa hizi mboro imesimama kama mlingoti. Take it from me.
Ngoja uliza Cindy swali. Cindy, what were expectation ya huyu jamaa akikuja kwako?
Take it from me. Hakuna Viagra hapo. Hakuna Viagra Janabi anatumia.
Ona Cindy.
Viagra mlingoti yake iko sawa sambamba, nawaambia saa hii.
Cynthia,
Ngoja Mbithe. Cindy ulipromise huyu jamaa nini?
Kwani Mbithe amekuonyesha?
Cynthia, ulikuwa unampenda huyu jamaa?
Eh, nilikuwa nampenda.
Uliwahi nyonya mboro yake?
Hapana, sikunyonya.
Sasa uko una kitu ya pili.
Aje.
Niko hapa.
Usijibu Ngoja nione ukijibu na ujinga hizo.
Born to Win, niko hapa.
Bloody idiot. Usara uliza
Hajawahi piga BJ Janabi. Na maana uliacha wewe pia Cynthia.
We
Usijibu Cindy.
Cindy, ulikuwa umemwahidi nini akikuja kwa kuma yako? What were the expectation ya huyu jamaa? Because it is like huyu jamaa alikuwa anatamani kufika mbinguni, akafika kwa magungu akaanguka kama Ondeto.
Cynthia jibu.
Mimi aliniahidi nini?
Cindy. Wewe ulikuwa umemwahidi nini? Because it is like alipokuja aliona hiyo gari yako. So alipokuja kwa wewe Ghasia unasema ni dropiwe ni matako Ghasia ngumi, uko kama ngumi ya mtoto. Sikiza, ulikuwa umeahidi huyu jamaa nini akitoka Kisumu akikuja?
Tuliahidiana ndoa mi na yeye.
Ulimwahidi kitu yoyote kwamba atapata mbinguni hapa kwako Yerusalemu?
Sasa mbona unamfukuza kama ni ndoa?
Si yeye ndio tuliahidiana tutajengana pamoja na yeye. Haikuwa ati ni mimi namwahidi, tuliahidiana.
Marriage.
Ngoja Cindy. Cindy, ulikuwa unajua jamaa hana kazi.
Marriage, marriage.
Ngoja Mbithe, ulikuwa unajua Cindy huyu jamaa hana kazi. Ni aje mungejengana na bloki bloki man?
Alisema nakuja, alafu anatafuta job.
Na
Yenye nilimwambia tutaingia tuombe kazi.
Ukimkula hiyo situation yote ikihappen ukingoja kazi ya 15th.
Eh, tuliahidiwa kazi na mtu date 15 ya kampuni. Alisema kama huyu jamaa ni mzuri na ni rafiki yangu ako Amerika atampatia job mwanaume mwingine hapo. Sasa yeye angengojea hiyo job, alikuwa na tamaa ya wamama.
Na si ungengoja kwanza apate kazi ndio mtombe.
Yako kati yako na huyu jamaa ni nani aliyetoka kwa mwingine? Ni yeye aliisanya vitu zake akatoka, ama ni wewe ulimwambia mboro yako haisimami, mjulu haisimami, iko kama matumbo inasimamia kwa kuma, ondoka?
Kwa hiyo yeye ndio alinini, alianza alichukua msichana mwingine hapa TikTok, akamtext inbox, akamwambia mtumie fare, anataka kutoka kwangu.
Akasanya vitu zake peke yake. Raundi sikuguza, hata mnaweza muuliza. Alisanya vitu zake kwa wardrobe, akabeba bagi yake kuenda.
Ulimpatia fare?
Akienda kwa kuma ya mwanamke mwingine.
Hapana, si ameenda Donholm hapa na Donholm ni like 200 tu.
Jibu swali, kwani we ni shoga? Eh, mi ni shoga, kuja unitombe mkundu gasia takataka.
Samahani jamani.
So sasa wachana na huyo jamaa ajipange.
Sasa Cindy nikuulize, sasa kama unajua sasa sisi tuko operation rudisha Janabi kwa kuma ya Cindy. Wewe Janabi akirudi nyumbani utamkubali? Lazima hii ndoa iendelee.
Siwezi kubali juu nimegundua nilikuwa nampenda but mimi hakuwa ananipenda. Hata nyi mmeona.
Ah, so yani nimeona so alikuwa anakutumia.
Mi nilikuwa nampenda lakini yeye alikuwa na nia.
Hapendi Cindy, take it from me, hapendi Cindy na hata hataki kureconcile mwenyewe, anasema sirudi huko kwa sababu ashaingia mboka.
Yeah.
Hapendi si leave my Cindy alone please, wachana na Cindy wangu.
Na si ni chicha na kumchanua juu ya mboka ati akuja pa ati akuwe famous na kuna pesa mingi.
Leave my Cindy alone.
Mi nilikuwa nampenda like sahi guys, nimegundua Janabi didn't love me even with one minute.
No, no,
Hata na minute moja hakuwa ananipenda. So mimi pia nimekubali, nimetumiwa at the same time, nimemfungulia njia ya kutoka Kisumu mpaka hapa.
We move on.
Amekataa kurudi Kisumu.
Na vile Mwiti amekwambia kitu moja by the way Cindy. Mwiti amesema kwa nini wewe unakubali kutumika na hao mabroki broki wanakunyonya nyota yako, wao wanasaidika na wewe unakuwa tu hapo hivyo. Tafuta mtu mwenye hana hizi shida za pesa. Hey, Janabi kidogo nikutetee urudi kwa Cindy. Amesema kutaki.
Mr.
Hebu watu mnifollow mimi, mimi maskini mnifollow.
At least Rox, at least amejinini mapema, haijaenda mbali. 2 weeks ni
Oh yeah.
Huyo angekuiba, huyo ungelala ang'oe hata kuma aende nayo.
kidogo sana.
Wachana naye.
Huyu naye angemdanganya mpaka Cindy abadilishe logbook ikiwa kwa jina yake.
At least amejinini mapema.
I'm telling you. Kwa sababu anajua
Cindy, unakataa wanaume wako na magari, unaenda kwa bloki blaki. Ah, baba na wewe mzigo wako.
Next time akitongozwa na mwanaume hivi nakwambia lazima muangalie vile huyu mwanaume mwenyewe ako anajiweza ama hajiwezi.
Cindy, nyota ya matajiri nafaa kukuonekania. Alafu Cindy, wacha nikwambie kitu ingine, uko na pepo ya ngono, wachana na saizi. Sasa Cindy tu jaribu kukaa bila.
No, no, sio hivyo Mbide.
Na si Abanji amemwambia ukweli, amemwambia kuna pepo ya ngono.
We Cindy, wacha nikwambie, hiyo pepo yako mjulus utaisaidia ni wangu. Nikiweka mjulusi wangu, hiyo pepo inaondoka kwa jina la Yesu. Eh, Mbide ni nini?
Itabidi Cindy ameanza kujitomba kuanzia leo.
Jamani, my dear friend, kaa hapo juu na unyamaze, usaidie, umeharibu kabisa.
Itabidi ameanza kujitomba kwa sababu sasa hii sasa imetushinda.
We Evanzo, Evanzo unitumie man gani ama nikutandike ngumi. We nasema hivi, Cindy, the only spirit, the only thing kitatoa hiyo pepo iko ndani yako ni mjulusi wangu ukuingie kwa jina la Yesu. Hii mjulusi imetakazwa.
Yaani pia wewe umeanza kutamani Cindy na umeona vile wanaume wanateseka huku nje juu ya Cindy. Pia wewe unataka kujiingiza kwa mashida.
Ah, hii mjulusi imetakazwa. Hii mjulusi imetakazwa na damu ya Yesu.
Wewe utafukuza within an hour.
So wewe ndio mtakase yeye.
Wewe utafukuza within an hour. You cannot even mdomo yako haiwezi kalast.
Na mboro wewe koma pia wewe.
Kwa pendi wale wanaongea sana kama wewe. Apendi. Utamuovershadow. Apendi, she has to be in charge. Huwezi ukasurvive huko.
Janabi hawezi kuja hapa wakati Cindy ana drop ndiye anakuja. Hiyo nao ni ujinga.
Kwani wanaogopana?
Janabi akuji sasa. Cindy amekuwa hapa, Janabi angekuja waongee. Sasa asikuje, watu mnifollow.
Sidhani kama yupo hapa.
E, ni mtu anasema eti walete Janabi.
Acha na comment section.
Hebu wacheni mimi
Hakuna cha Janabi.
Comment section inaweza kujengea mpaka nyumba ukiwa umekaa tu hapo hivyo.
nioge niende kazini. It was nice having you. Wewe born to win, wacha hapo ukitafuta kuma.
Acha na Born to Win. Kama sasa hivi ameanza kutamani Cindy.
Na sisi na Nyox tumesimama na msimamo yetu.
Na yeye mwenyewe anaonya wanaume wengine wasiingie kwa Cindy.
Mumeona?
We Mbide unifollow, wacha ufala, ni follow back.
Sasa mtadu nini? Nisha kufollow. Mbona ni mimi ni wanga na kufollow? How? Oh my dear friend.
Nyox ndiye anakuanga rafiki yangu.
Pole.
Mimi na wewe.
Eh, ele.
Ni kivipi?
Nyox yuko zile za really.
We? Mimi siwezi kuwa na marafiki kama huyu.
Hebu angalia kama wewe si rafiki yangu.
No way.
So So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.